Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 15 simulizi inayokwenda kwa jina la Idaiwe Maiti Yangu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Gavin alikuwa na mhoji mkuu wa majeshi kutaka kujua baadhi ya taarifa kwake. Moja ya maswali ambayo ilikuwa swali lake la mwisho kabisa alikuwa amemuuliza jamaa kwa kumwambia kwamba hiyo ndio sababu alikutaka wewe muwe mke wa rais, baada ya kumpa historia kati yake yeye na bibi yake kuitwa Aurelia ambaye ni mama mlezi wa Bwana Gavin. Akasema hiyo ndio sababu. Ndiyo. Akamuuliza kwamba ilikuwaje sasa watu ambao mnadai kwamba hamkuwa mkielewanika akawa amekupa kazi ya hatari namna hiyo na ukakubali kuifanya. Tulikuwa tunasubiria jibu la swali hilo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Basi kama alivyokuahidi kwamba katika sehemu ya 15 tutaanzia hapo hapo ili tupate kupata jibu la mkuu wa majeshi kwa nani alikubali kuifanya ile kazi ikiwa huyo ex wake walikuwa na watu ambao hawaelewani. Simulizi imeandikwa na Fabian Mabia. Tukiwa tunaelekea mwishoni sehemu ya 16 hapo itakuwa ndio mwisho. Na kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix hapa, WhatsApp 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu. Mkuu wa majeshi anajibu kwamba kwa sababu baadaye alikuja kugundua kwamba nilikuwa nimehusika kwenye ile swala, alikuja kuniambia kabisa hadharani, ila akadai kwamba angekuja kunitafuta ili nimfanyie kazi yake na huenda angenisamee juu ya hilo. Alinihakikishia kwamba asingelikuambia kwa ajili ya usalama wangu. Wakati ananipa kazi ya kumua mke wa rais, alinipa onyo kwamba kama ningegoma basi taarifa zingekufikia wewe. Kama ni hivyo, kwa nini ulimtumia Sara, binti ambaye hakuwa na hatia yoyote ile? Kwa sababu yeye ndiye pekee ambaye ulikuwa umemwacha kule msituni. Mimi nilikuwa naelewa kwamba haikuwa bure. Lazima kungelikuwa na sababu ya msingi ya wewe kufanya hivyo. Kwa hiyo nikaona kama yule binti ni hatari, hususan baada ya kuhisi kwamba kuna taarifa ambazo alikuwa ananificha, hivyo mpango ukawa ni kumuua. Nikiwa napanga kufanya hilo, ndipo mama kama amenifuata. Kunifuata kwake ulikuwa ni muda mwafaka. Kwa hiyo badala ya kuweza kumuua binti huyo bila faida yote ile, nikaona ndio sehemu sahihi ya kuweza kufanya tukio hilo la kumuua mke wa rais. Kama ningefanya mwenyewe bila kuwa na sababu, kungelikuwa kuna ugumu sana, hususan wakati wa uchunguzi, lakini nilijua kabisa kwamba kama nikimtumia huyo binti kukamilisha hilo zoezi, basi kwangu itakuwa ni rahisi, kwani atamaliza kazi kisha nitamuua na kumpatia hiyo kesi. Kesi isingekuwa ndefu kwa sababu wangejua mhusika ameshakufa. Unajisikiaje kumsingizia binti wa watu ambaye alikuamini kesi kama hiyo? Hakuna kitu naweza kukibadilisha, kwa hiyo binafsi naona ni sawa tu. Flash iko wapi? Kwenye mfuko koti langu. Simu yako? Na hakika mpaka umenivua nguo basi unayo. Na maanisha ya siri. Ile ambayo nilikuwa nayo muda ule na kila kitu. Nahitaji niandikie address ya mahali ambako anapatikana Mavambo. Aliongea kwa anampa karatasi mtu huyo ambaye alikuwa ameandika kwa shida mno akiwa anatetemeka. Mimi sina shida nawe kwa sasa, ila kuna mtu ambaye yeye ndiye ambaye ataamua kama aweze kukua ama kukupa hiyo nafasi ya pili ambayo unaitaka. Kumbuka tu kwamba kwenye kifua changu nilikuwa nimeweka kamera, hivyo kila ulokuwa unaongea hapa limerekodiwa. Gavin alianza kutoka humo ndani, lakini kabla hajatoka kabisa kuna mtu mwingine aliingia. Alikuwa ni Sarah Martin. Mkuu wa majeshi hakuweza kabisa kuamini kama angemuona mwanamke huyo ile eneo. Ni huyo ambaye alikuwa ameteka familia yake akatishia kuiua, lakini akapewa nafasi ya kumua mke wa rais ili familia iwe salama. Akafanya hivyo. Na ni huyo ambaye yeye alikuwa amemtangaza hadharani kwamba ndiye muuaji wa mke wa rais na wanajeshi wenzake. Ndiye huyo huyo ambaye yeye alikuwa ametaka kumuua, ila wakati huo alikuwa anategemea kumuomba mwanamke huyo nafasi ya pili ya kuishi. Zilisikika risasi tu kwa muda mrefu mpaka zilipokuwa zimekata. Sara alitoka akiwa amechakaa damu iliyokuwa imemrukia. Mkuu wa majeshi alikuwa amewahi mahali ambako alikuwa anatakiwa kuwepo. Alikuwa amekufa tayari kiongozi huyo mkubwa kabisa wa jeshi. Ilikuwa inasoma saa 9:30 usiku, ndio muda ambao Mheshimiwa Rais wa Tanzania alikuwa amepokea simu kwenye namba yake binafsi. Simu hiyo ilikuwa na mashaka usiku, ukizingatia mapema ya siku hiyo wawili hao walikuwa wametoka kuongea na mazungumzo hayo hayakuweza kuishia sehemu nzuri, hivyo alikuwa na mashaka nayo, lakini kwa usiku kama huo aliamini ni lazima kulikuwa kuna dharura ambayo hakutakiwa kabisa kupuuzia, hivyo akaamua kuipokea. Sidhani kama haya ni makubaliano yetu mimi na wewe kuweza kusumbuana muda kama huu. Rais alifoka kwa sauti ya juu sana ambayo ilionyesha kutopendezwa na hali kabisa kama ile. Habari yako Mheshimiwa Rais. Sauti ambayo ilisikika ilimshtua, hakuwa na matarajio nayo. Haikuwa ile ambayo alikuwa amekusudia kuweza kuisikia kwenye simu hiyo. Nani ambaye anaongea? Gavin Luka. Alichokisikia kilimfanya akadondosha simu na kuketi chini.
Aliokota akiwa mwingi wa wasiwasi, jasho lilikuwa linamvuja kila sehemu. Hakuwa na matarajio wala kuelewa bwana huyo alipataje simu ya mkuu wa majeshi. Hii haiwezi kuwa kweli. Hii ni simu ya Medrick Savato ambayo leo hii nimeongea naye. Kama wewe ndiye, imefikaje kwako? Kwa sababu tayari amekufa. What? Umemua mkuu wa majeshi? Asijali kuhusu hilo. Na taarifa zako zote na ushahidi wako wote ambao kama nikiweka hadharani basi historia yako yote itapotea hapa duniani. Utakuwa ni mtu ambaye jina lako na familia yako itakuwa inachukiwa mpaka dunia inafika mwisho. Unajua kabisa mkuu wa majeshi alikuwa na video zako za hovyo juu ya ushenzi wako wote ambao umekuwa ukiufanya kwa muda mrefu. Na imani hata wewe hautaki kabisa hizi video ziufikie ulimwengu, hivyo nahitaji unisikilize kwa makini sana George. Rais alionekanika akimeza mate kwa taabu sana akiwa anamsikiliza mtu wake. Na kusikiliza na mazungumzo binafsi na wewe kama wewe, kwa sababu taarifa ambazo nazihitaji kwako nataka nikutane mimi na wewe tukiwa tuko wawili tu. Yaani usije na mtu mwingine yote yule. Kama utavunja makubaliano basi mpaka asubuhi utajikuta ni maarufu sana kila kona ya ulimwengu hapa, kisha wananchi waje wakutoe hapo Ikulu kwa lazima, uharibu jina zima la familia yako ambalo umelitengeneza kwa miaka mingi sana iliyopita. Lakini nahitaji uje na simu ambayo huwaga unaitumia kufanya mazungumzo na bosi wako. Haiwezi kuwa hivyo. Unajua kabisa itifaki haziwezi kuruhusu kabisa jambo kama hilo kufanyika. Uliwahi kusikia wapi rais ametoka peke yake? Lazima kutakuwa na namna tu nyingine. Nipo tayari kusikiliza, ila usiachie hizo video, lakini sio kwa kukutana kama ambavyo unataka wewe. Anaweza kukua popote pale ulipo. Shida yangu nataka tufikie makubaliano, kisha maamuzi ya mwisho utayafanya mwenyewe, na binafsi sitaki kabisa kukua kwa mkono wangu. Nitaaminije kuhusu usalama wangu? Asio kama nakuomba George, yaani nakupa dakika 5, fanya maamuzi, tukutane muda huu au uwe maarufu baada ya hapo. Simu ilikatwa. Rais alibaki na haha akiwa haelewi afanye nini na hatima yake ingelikuwaje huko mbele. Siku zote ubaya waga ni mzuri unapokuwa unaufanya, lakini matokeo yake waga ni mabaya sana. Muda ambao alikuwa amepewa kwa ajili ya kufanya maamuzi hakuona kama unatosha. Ulikuwa ni mdogo mno, kwani dakika zilikuwa zinakimbia kama sekunde moja. Mwili ulikuwa umeloa kwa jasho, yani ajipeleke kwa Gavin kirahisi hivi tena akiwa mwenyewe. Jambo hilo aliona kabisa kwamba haiwezekani. Lakini je, alikuwa anachagua jingine? Hapana, hakuwa nalo. Sasa alikuwa anapaswa kufanya nini? Alichanganyikiwa, lakini ulikuwa ni wakati wa kuweza kufanya maamuzi. Dakika zilikuwa zimeisha akiwa anazunguka tu kila sehemu. Alibeba simu na kupiga. Naomba usiziachie hizo video tafadhali, nakuja, lakini naomba unihakikishie usalama wangu nikifika huko. Hakupewa jibu, simu ilikatwa na haukupita muda akatumiwa location ya mahali ambako alikuwa anatakiwa kufanya mkutano wao huo. Ulikuwa ni usiku sana. Mheshimiwa aliwataarifu walinzi wake kwamba anatakiwa kutoka wakati huo. Walinzi walimgomea mheshimiwa kwa sababu itifaki za kazi zao zilikuwa zinakinzana kabisa na jambo hilo, lakini yeye ndiye ambaye alikuwa ni bosi mwenyewe, hivyo alitoa kama amri na sio kama ombi. Hakuwa na namna, yeye ndiye ambaye alikuwa akiwalipa na kuwapa huo ujiko, hivyo walikuwa wanapaswa kumtii. Alihitaji kuondoka na gari moja tu Ikulu, tena kwa siri kubwa sana, akiwa na walinzi wake wawili pekee. Alikuwa anaikata mitaa ya jiji la Dar es Salaam akiwa anaangalia wapambanaji ambao walikuwa wamewahi wakati huo kusaka jala. Lakini yeye akili yake haikuwa huko kabisa. Alikuwa anawazia muda. Muda haukuwa rafiki kwake kwa sababu dakika za mbele angekutana na binadamu ambaye hakuwa akieleweka kama ni mzimu ama ni mtu ambaye yu hai. Moyo ulikuwa unamwenda mbio sivyo kwa kawaida Mheshimiwa Rais. Safari yake iliishia mpaka ilipo karakana ya Tazara. Aliingia eneo hilo ambalo lilionekanika kutokuwa na ulinzi majira hayo. Aliona Gavin alikuwepo hapo na huenda alikuwa amewaua walinzi wote wa eneo hilo. Alimeza mate kwa taabu sana akiwa analegeza tai yake mheshimiwa. Mpaka muda huo walinzi wake hawakuwa wamemuelewa kabisa mheshimiwa. Walikuwa makini mno kwa sababu ilikuwa ni hatari kubwa sana rais kutembea usiku kama huo alafu akiwa hana ulinzi wa kutosha namna hiyo. Aliangalia kwenye simu yake sehemu ambayo ilikuwa inamuelekeza kwenda. Ilikuwa ni kwenye behewa la treni moja ambalo lilikuwa linaonekanika kutokamilika kutengenezwa kwake. Aliwataka walinzi wake wamsubiri hapo. Walipigwa na butwaa kwani ni kama rais alikuwa amechanganyikiwa. Vipi kama angepata tatizo, si wao ndo angeuliwa? Walimpinga ila hawakuwa na nguvu hiyo, wakabaki wakawa na mashaka tu wamesimama kwenye gari huku akiwataka wasimsumbue mpaka pale atakaporudi mwenyewe. Alirusha hatua zake kuelekea eneo hilo akiwa na mawazo mengi sana kwenye kichwa chake. Alifika mpaka nje ya lile behewa akasimama. Aliwaza mambo mengi mno, aliwaza vitu vingi, madhambi ambayo amekuwa akiyafanya kwenye maisha yake mpaka anaenda eneo hilo. Alikuwa anajua kabisa kwamba nafasi yake yeye kuweza kuishi ilikuwa ni ndogo, hivyo alikuwa amejiandaa kwa lote, lakini hakuwa tayari kuona zile video zikiwa zinaachiwa. Ilikuwa ni heri afe yeye na sio kuharibu jina la kizazi chake chote kwa makosa yake binafsi. Asingeruhusu hilo lifanyike kwa sababu alielewa ilivyokuwa kazi ngumu kuweza kutengeneza jina. Hatimaye aliingia ndani ya bewa hilo, aliangaza kila upande ila hapakuwa na mtu. Alisogea kwenye siti moja ambayo ilikuwa na simu juu yake na aligundua kabisa kwamba ndio simu ambayo alikuwa anawasiliana nayo. Aliangaza kila kona na ndipo alishtuliwa na sauti ya mtu kwa nyuma. Za siku nyingi mheshimiwa. Alimruhusu adondokee kichwa kwa namna alivyokuwa ameshtuka. Gavin alikuwa anaonekana kawaida tu kwenye simulizi, ila hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kukutana naye tu ana kwa ana, tena akiwa mwenyewe. Ilikuwa ni jambo la hatari ambalo halikuwa rafiki kwa mtu yoyote yule. Ni Gavin ambaye alimshtua mzee huyo, na bila shaka alitokea kwenye bewa jingine huku akiwa anamtaka mzee huyo aketi waweze kuzungumza kwa mapana. Aliweka bastola juu ya meza katikati na sehemu ambayo alikuwa amekaa. Rais alikuwa anaitazama kwa mashaka mno huku akiwa anatetemeka. Na imani ulikuwa unatamani kukutana na mimi siku moja mheshimiwa, hivyo na uhakika kabisa kwamba ndoto yako itakuwa imetimia sasa. Sio kukutana kwa namna hii. Nalielewa hilo, lakini sipo hapa kuanza kukuhubiria propaganda ambazo nyie waga mnazisambaza sana huko kwenye mitandao. Unataka nini Gavin? Nahitaji jina la bosi wako. Ni jambo ambalo haliwezekani. Hiyo ina maana kwamba unamjua. Hata kama namjua nisingeweza kukutajia kwamba ni nani. Ni jambo zuri kutamka hivyo, lakini unajua kabisa kwamba upo kwenye mazingira ambayo hauna namna ya kufanya. Nikimtaja lazima ataua kila mtu ambaye anahusika na mimi, hivyo siwezi. Unajua kabisa kwangu ni sehemu mbaya zaidi ya huyo bosi wako. Bila shaka mimi na wewe tuna historia ndefu sana, kwa sababu wewe hapo ulishiriki kupoteza familia yangu, hivyo usitake kunilazimisha niifanye familia yako jambo ambalo sikuwa nimelipanga. Nadhani unajua yaliyowakuta wenzako ambao walikuwa wabishi kama wewe. Kama nikikutajia unanihakikishia usalama wangu. Ukinipa maelekezo ambayo nayataka mimi binafsi, sika pia kama utabaki hai, kwa hiyo siwezi kuahidi kwa hilo. Jina lake halisi naitwa Labinius Mtatilo, Mkuria wa kwanza kuliongoza ile taifa, lakini jina lake ambalo amejipatia kwa maisha ya sasa Natron Vinza. Subiri kwanza, unamaanisha yule rais ambaye alijiuzuru miaka hiyo? Ndio. Historia imeandika kwamba alikuwa amekufa kwa kujiua baada ya mzee wangu kumtaka aondoke ikulu ili aisaidie taifa. Kwa kuogopa aibu na sononeko aliamua kuyabeba maisha yake mwenyewe. Hilo ndilo jambo ambalo yeye alikuwa anataka ulimwengu uamini kwamba ipo hivyo. Kwa yule ndiye ambaye alikuwa yuko nyuma mambo yote haya. Ndio, na ule udhalilishaji ambao alikuwa amefanywa na babako ulimtengenezea kisasi kibaya sana kwenye moyo wake. Huenda alikuwa amekosea kuhitaji mali za babako kwa nguvu, lakini kama rais aliona kabisa kwamba hakutakiwa kufanyiwa vile, hivyo kwake aliona kama ilikuwa ni kudhalilishwa. Ndio maana akaamua kuigiza kama amekufa, kwa sababu alijua kabisa kwamba kushindana na mtu ambaye humjui ni jambo gumu, kwani unakuwa hujui na kushambulia kutokea wapi. Na kupitia hilo alijua kwamba angetekeleza mambo yake bila babako kujua. Alihitaji kumuua kila mtu ambaye kwenye familia yenu kisha ajimilikishe mali zote. Bwana huyu hakuwahi kujulikanika hata kwetu sisi hapa. Ni mtu ambaye alikuwa anaishi gizani muda wote, ila ndiye ambaye ametutengeneza sisi wote hapa tunafanya kazi chini yake. Ilikuwa ni zoezi la miaka mingi, hata mimi mwenyewe hapa nimefanikiwa kuja kukutana naye sasa hivi tu. Sikuwa namjua kabla. Akiwa anaishi gizani alihakikisha kwamba anatawala kila kona. Alihakikisha kwamba anakuwa na watu kila sehemu. Alitengeneza watu wenye nguvu na hata yeye mwenyewe anadaiwa kuwa na nguvu za ajabu sana. Lengo tu lilikuwa ni kutokubakiza mtu hata mmoja kwenye familia yenu. Baadaye, baada ya kuanza kutekeleza jambo hili, hakuwahi kujua kama nyie mpo wawili. Hivyo alimuua mwenzako akiwa na uhakika kabisa kwamba ameshamaliza kazi, na ndipo akaamua kurudi nyuma na kuandaa mpango mpya, ambapo kwa mahesabu yake haraka haraka kuna sehemu ambapo kete moja ilikuwa inapelea. Wapi hapo? Baada ya kuteleza familia nzima, alikuwa amesahau jambo moja. Alijua itakuwa rahisi, ila baadaye ilimuia vigumu sana. Alihitaji kumiliki mali zote za babako ziwe zake, na baada ya hapo angejitokeza hadharani na kuambia ulimwengu kwamba yeye alikuwa hai. Kwa nguvu ambazo alikuwa nazo, alijua akizipata pesa babako hakuna binadamu ambaye angeweza kusubutu kufanya jambo lolote mbele yake. Zilikuja kuwa gumu kwake nje ya matarajio aliyokuwa amejiwekea, na hapo ndipo akaanza kufanya utafiti wa ndani. Ile mwanamke kanali wa jeshi, kwa taarifa yake ni kwamba hakumwacha hai kwa bahati mbaya, na ndio maana alikuwa amezuia mtu yeyote asije kumgusa, kwa sababu yule ndiye ambaye alikuwa anamtumia kuweza kufanya uchunguzi ili ajue pesa hizo zipo kwenye mkono wa nani. Wakati huo wewe mwenyewe ulikuwa unamtumia yule mama ili kuweza kumjua mhusika wa mauaji ya familia yako. Hivyo kiufupi mlikuwa mkiveziana mpaka hapo Ambapo jina lako lilianza kurudi tena kwenye masikio yetu. Mara ya kwanza kila mtu aliamini kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatafuta umaarufu tu, hivyo hakuna ambaye alikuwa amezingatia, na wengine hawakuwa wakijua kama ni mtoto wa yule tajiri, hivyo kundi la wengi lilikuwa limepuuzia taarifa hizo, ukiacha wachache ambao walikuwa wanafahamu historia yako. Baada ya kuanza kupata fununu zako, alitoa amri wewe uuawe kwa sababu hakujua kama ni mtoto halisi wa ile familia. Alijua ni mtu mzugaji tu, na ndio maana wakati ukiwa unatafutwa na mkuu wa majeshi, amri ilikuwa ni uwawe, na baada ya kukutwa huko msituni waliua mtu ambaye walijua kwamba ni wewe. Mpaka wakati huo hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba wewe upo hai kweli. Hivyo aliona kama jina lako likitazidi kuwa maarufu sana ungempotezea hesabu zake za kuzipata zile pesa. Amekuja kugundua sasa hivi kwamba nyie mlizaliwa wawili, hivyo anakuhitaji ili akuue, lakini kabla ya kufanya hivyo anataka kujua kwanza pesa zilipo. Na mpataje wewe bosi wako? Rais alitoa simu ndogo na kumpatia Gavin. Ndani ya hiyo simu kuna namba, wakati unapiga ihaki ujue iko wapi. Haitakuwa rahisi kuweza kuipata ila inawezekana pia. Asante kwa maelezo yako mazuri, la unajua kama mkeo ameuawa na mkuu wa majeshi? What? Huyo ndio muuaji wa mkeo, na kuna mtu ambaye alimpa hiyo kazi, na ndio maana alianza kujihami mapema kwa kukurekodi wakati ukiwa unafanya matukio yako ya kishenzi na ambayo umeyafanya nyuma, kwa sababu aliamini kwamba kuna siku utakuja kujua ukweli, na kama ungejua ukweli ungehitaji kuweza kulipiza, na kwenye kulipiza ndiko ambako alitaka kukushikia hapo, kwa sababu alijua kabisa angetumia ushahidi huo kama udhaifu ili akuendeshe na usimfanye lolote lile. Hivyo mwenzako alikuzidi akili. Rais alikumbuka maneno ya kiongozi wake kuhusu jambo hilo, ambapo alimwambia kabisa kwamba akitaka kujua kuhusu kifo cha mkewe basi akazungumze na mkuu wa majeshi, ana taarifa zote. Lakini alipoketi tu na bwana huyo alipewa viswahili vingi. Wakati huo alikuwa anahakikishiwa taarifa hizo, mhusika akiwa ni marehemu. Hakuwa na huo uwezo hata wa kulipa kwa lolote ile zaidi ya kuumia moyoni tu. Na jambo ambalo natakiwa kulielewa ni kwamba yote uliyoyazungumza hapa pia nimeyarekodi, mheshimiwa. Kumbuka nimekuambia kwamba siwezi kuwa kwa mkono wangu, ila sidhani kama utabaki kuwa hai pia. Unamaanisha nini Gavin? Unatakiwa kujiua kwa mkono wako mwenyewe, na ndio maana nimekuwekea hiyo bastola hapo mezani. Gavin alitamka akiwa anatoa risasi kwenye bastola hiyo na kuziweka mezani. Alijua geuka hapo mtu anaweza kushambulia, hivyo akazitoa, na alielewa kwamba mpaka mtu huyo aje kuziweka hizo atakuwa hayupo eneo hilo. Ni hesabu tu za kawaida. Makubaliano yetu yakuwa hivi Gavin, tafadhali sana. Lakini pia sikukuahidi kwamba utakuwa hai. Umenipa taarifa ambazo nilikuwa nikizihitaji, hivyo kwa sasa hivi ni zamu yako kulipa kile ambacho ulikifanya. Ukifanya hivyo mimi sitaigusa familia yako na sitavujisha hizi video zote na ushenzi wote ambao umewahi kufanya kwenye maisha yako. Ubakaji, uporaji, kuua waume za watu ambao ulikuwa unahitaji kulala na wake zao, biashara haramu, mauaji ya familia yangu, lakini mpaka mauaji ambayo umeyafanya kwa mkurugenzi wa shirika la kijasusi la nchi. Na imani baada ya hapo unajua kabisa familia yako itabaki kwenye hali gani ulimwenguni, ulimwengu ukijua haya yote. Rais alibaki analia kwa uchungu sana, hakuamini kama alikuwa amewekewa mazingira magumu namna hiyo, japo alitegemea jambo hilo kutokea. Yale yote ambayo alikuwa amefanya kwenye maisha yake alikuwa ni kazi bure. Alikuwa anakufa kipuuzi tu. Alikumbuka kuyaishi maisha kwa wema akiwa hana nafasi ya kuweza kuyasahisha makosa yake bwana huyo. Naomba usiguse familia yangu tafadhali. You have my word, Mr. President. Goodbye. Akimaanisha kwamba una neno langu Mheshimiwa Rais. Kwa heri. Gavana aliongea akiwa anatoka humo ndani. Rais alibaki analia akiwa anajifikiria kwa sekunde kadhaa akiwa hajui afanye nini. Taratibu alipakia risasi moja kwenye bastola na kujiwekea kichwani akiwa anaendelea kulia. Walinzi wale wa rais waliona muda unazidi kwenda. Kulikuwa kumeanza kupambazuka tayari, hivyo mazingira yasingelikuwa rafiki sana. Walisogea taratibu ili kujua kama rais alikuwa salama. Wakiwa umbali kadhaa waliona kuna mtu alikuwa anatoka ndani ya behewa na kutokomea ndani zaidi ya karakana hilo. Jambo hilo liliwapa hofu, wakawa wanasogea taratibu kwenye lilo behewa kwa sababu hawakujua kama ndani kuna nani na nani. Wakiwa wamefika nje kabisa ya behewa hilo, walisikia mlio mkubwa. Ulikuwa ni mlio wa sauti ya risasi kwenye silaha ambayo haikuwa na kiwango cha kuzuia sauti. Walitamaki na kuvamia ndani kwa tahadhari kubwa sana kujua usalama wa mheshimiwa, lakini walichokutana nacho huko kiliwatisha kweli kweli. Rais wa Tanzania alikuwa amejiua mwenyewe kwa kujipiga risasi. Hiyo ilikuwa ni habari mbaya sana kwao. Wangeongea nini? Wangeeleza nini? Walikuwa wapi na rais kiasi kwamba wakubali kutoka naye peke yao nje ya ratiba na kwenda naye ambako ilikuwa ni hatari namna hiyo. Walijua kabisa kwamba wanaenda kufanywa kitu kibaya mno. Mmoja alienda kumkagua mheshimiwa kujua kama taarifa muhimu alikuwa nayo, huku mwingine akitoka kwenda kumtafuta mtu ambaye alitoka pale na hakuwa hata amemuona kwa sura, lakini bwana huyo alikuwa amepotea. Ilibaki kuwa rais amekufa na hakuna kitu ambacho kingebadilika. Nchi ilitulia, mitaa ilikuwa kimya, hakukuwa na taarifa yoyote ile ya kifo wala mtu kupotea, kiasi kwamba watu hawakujua kwamba mkuu wa majeshi na rais wa nchi walikuwa wamekufa usiku wa kuamkia hiyo siku. Huenda wangelijua hilo, basi taifa zima lingelikuwa kwenye heka heka mbaya mno. Jambo hilo lilifanywa kwa siri na usiri mkubwa mno, wakati upelelezi wa siri unaendelea kuweza kujua ukweli kuhusu kufa kwa rais. Isingelikuwa rahisi kutangaza kifo cha rais hadharani bila ya wananchi wake kujua sababu ambayo ilikuwa imemuua mhusika ambaye alikuwa ameshiriki kwenye jambo hilo. Hivyo watu hao walikuwa wanasubiri kuupata huo ukweli juu ya jambo hilo ili walifanye kwa weledi mkubwa sana. Lakini ndani ya eneo moja ambalo yalikuwepo makazi ya Gavin na vijana wake kulikuwa kuna simanzi nzito. Simanzi ilikuwa ni kufa kwa wapambanaji wao ambao walikuwa wameianza wote safari hiyo ya mapigano wakiwa pamoja, lakini bahati haikuwa kwao, hawakufanikiwa kuimaliza vita hiyo ambayo iliwaacha hai watu wawili tu, yani Gavin Luka pamoja na mwenzake Othman Chunga. Ulikuwa ni wakati wa Gavin kumaliza vita yake kwa sababu alikuwa na kile alichokuwa anakitafuta kwa muda mrefu. Mwanaume huyo alikuwa anahitaji kwenda mbali baada ya kumalizika kwa jambo hilo, kwani hakutaka kabisa kuja kuleta madhara kwa watu wengine. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo alikuwa anazidi kuwa na nguvu za ajabu, yani zile nguvu zilikuwa zinaanza kuuzidi mwili wake kuweza kuzimudu, na huenda ndio sababu ya msingi yeye kuhitaji kujiua kama ambavyo Othman alikuwa amempa maelekezo hayo Sara. Gavin alikuwa amesimama mbele ya watu hao, alikuwepo Sara, alikuwepo yule mwanamke mrembo ambaye ndiye alikuwa anaendesha mitambo yake na ya siri ya kusaka taarifa mahali popote pale duniani. Mwanamke huyo alikuwa na kazi moja kubwa ya kuifanya mbele yake, na ndio maana alikuwa akimhitaji mno akiwa sawa na afya njema. Lakini pembeni yake alisimama Othman Chunga. Wawili hao walikuwa na kazi ya kuimalizia. Gavin alikuwa anawaga wanawake hao kwamba kama ikitokea kirudi basi huenda wasionane tena, lakini kama asiporudi pia wabaki salama, na Sara ndiye atakayewaongoza kwa wakati wote ambao familia yake isingelikuwepo. Mwanamke alikuwa ameomba sana aweze kwenda huko nao ambako alikuwa anahitaji kwenda, lakini Gavin alimhakikishia kwamba yeye alikuwa anatakiwa kubaki hai kwa sababu hapo baadaye taifa lilikuwa linaenda kumhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Mwanaume huyo alimuingizia kila mtu pesa nyingi mno kwenye akaunti zao wote, ila hata siku asipokuwepo wasije wakaishi maisha ya shida. Baada ya kumaliza kuagana na watu hao ambao walikuwa wanamwaga kinyonge sana, alitoka na kwenda kwenye moja kati ya chumba cha siri ambacho kilikuwa kina ulinzi mkali wa mifumo ya kisasa. Ni watu wa kuhesabika ambao walikuwa wanaweza kuingia huko. Kilikuwa ni chumba cha mwanae, binti yake kipenzi. Kilikuwa kina kila kitu huko ndani ambacho watoto wa kisasa alikuwa anakihitaji. Wakati anaingia huko, mwanae alikuwa amelala. Alimtazama mtoto wake huyo wa pekee kwa muda mrefu akiwa anamwaga machozi Gavin. Kuna uwezekano ilikuwa ni mara yake ya mwisho kuweza kumuona binti yake huyo kabisa, bila kujalisha kama angerudi akiwa salama ama asingerudi. Furaha ya mzazi siku zote ni damu yake. Alikuwa akimpenda mno mtoto wake, lakini walimwengu walimchagulia njia tofauti kabisa yeye kuweza kupita. Hakuwa na namna zaidi ya kunyooka na njia hiyo kama ambavyo wao wanaitaka iwe. Alimbusu mwanae kwenye paji la uso akiwa hana habari kama baba yake alikuwa anaondoka moja kwa moja kwenye maisha yake na huenda asingefanikiwa kuja kumwona tena. Mwanamume mwili wake ulikuwa na nguvu za ajabu ambazo alijua kabisa siku hiyo ni lazima angeweza kuzitumia, na baada ya kufanya hivyo ni lazima asingelikuwa kawaida tena, angepoteza kumbukumbu na angeanza kuua watu hovyo hovyo. Hakutaka hilo litokee kwa mtoto wake, alikubali kuwa mbali na huo uhalisia wa maisha halisi ili kuinusuru familia yake iishi vizuri. Alitembea mpaka mlangoni na kugeuka nyuma. I love you my daughter, alitamka akiwa anakwenda kwenye chumba kilichokuwa kina picha za familia. Alikaa huko kwa muda na kutoka. Baada ya kutoka ulikuwa ni muda wa kuvaa nguo zake za kazi kwenda kufunga rasmi ule ukurasa uliokuwa umebeba hatima mbaya sana ya mauaji ndani ya taifa la Tanzania. Kwenye gari aina Land Rover ambayo walikuwa nayo, Othman Chunga ndiye alikuwa dereva. Safari ya kwenda kwa Davok Mavambo ambaye alikuwa na mama yake pamoja na mke wake.
Bwana huyo alikuwa anatakiwa kutoa maelezo ya msingi kwamba ni kwa nini alipona mara ya kwanza alipopewa nafasi ya kuishi tena, na baada ya kupona kwa nini alijitokeza kwa mara nyingine. Ilikuwa ni kosa la maisha hilo ambalo alikuwa amelifanya. Hakupaswa kabisa kufika huko Dafu Kimavambo. Ulikuwa ni usiku wa mapema wakati akiwa anaingia Mlandizi, eneo ambalo ndipo maelekezo yalivyokuwa amepewa na mkuu wa majeshi alipokuwa yanagotea. Ilikuwa ni saa 5 usiku mapema kabisa. Pembezoni mwa barabara hiyo ndio sehemu ambayo alikuwa amekunja barabara ya vumbi ili kufika huko walipokuwa naenda. Gari lilikuwa inaendeshwa kwa kasi kubwa mno na Othmani, na wakati wakiwa wanakaribia karibu na geti la nje la kuingilia hiyo sehemu, waliluka wote na kuiacha gari hiyo ikienda kuvunja lango hilo na kuingia mpaka ndani kabisa, tena kwa fujo kubwa kweli kweli. Walikuwa wamefika pale kwa sababu ya vita. Hawakuwa pale kwa ajili ya kupiga soga ama kukaa vikao vya sherehe. Hiyo haikuwa kazi yao ya msingi mara pale. Mvunjiko wa lile geti ambalo lilikuwa limepinda kutokana na kasi na uimara wa lile gari ndio ambalo kumeashiria kwamba eneo lile halikuwa salama kabisa kwa usiku huo. Walinzi walisogea kuangalia kilichokuwa kinaendelea pale, lakini waliishia wote kwenye mabaya, kwani waliuliwa kikatili mno. Wanaume wawili hawakuwa kifaa kwenye hiyo dunia mapigano, walikuwa ni hatari kweli kweli. Walinzi wengi waliishia kutupwa kwenye mabwawa ambayo yalikuwa yanatumika kufugia mamba, wale ambao walikuwa wanatumika kuwalisha watu wengine. Siku hiyo walitumika wao kama msosi. Mamba hao hawakuwa na shida, kikubwa wapate vitafunio vyao pendwa. Miili ya watu ilikuwa imezagaa mpaka wanafika kwenye ile godauni kubwa ambalo ndilo lilikuwa kama mlango wa kumfikia bwana huyo mahali ambapo alikuwepo. Milango ilikuwa wazi, bila shaka taarifa za ujio wao zilikuwa wazi. Njiani walikuwa wakikutana na wanaume ambao walikuwa wamevaa mashuka, hawakuwa watu wa kawaida, ila nao walikuwa wamekutana na binadamu ambao walivuka kwenye hatua ya ubinadamu. Zilikuwa zinapigwa ngumi kama kuna watu wanalipwa mahali hapo. Eneo hilo lilikuwa halifai hata kwa kulitazama. Gavin na Othmani, namna jinsi walivyokuwa na uwa watu hao ilikuwa inatisha mno. Zilitumika dakika 2 kuua walinzi wote ndani ya hilo godown, huku mlinzi mmoja akielekeza mlango wa kuingia alikokuwepo bwana mkubwa alipokuwepo huko. Walifuata kama maelekezo alivyokuwa, na baada ya kushuka huko walikutana na ulimwengu mwingine kabisa, watu wakiwa wanafanya maombi ambayo hayakujulikanika walikuwa wanamuomba nani. Wote walikuwa na mashuka mwilini. Othman alipenya na kuwapita watu hao kuweza kwenda ndani zaidi, wakati bosi wake alibaki nje akiwa anawashughulikia mabwana hao. Aliwakatakata kwa muda wa dakika moja. Eneo lilikuwa jeupe. Alikuwa na ule upanga ambao ulikuwa ni hatari kushikwa na binadamu wa kawaida. Jambo hilo lilikuwa linawatisha walinzi ambao walikuwa wanaona na aina ya mauaji ambayo alikuwa anayafanya. Mkono wake ulikuwa unanyofoa mapande ya nyama kutoka kwa watu na kunyofoa vibaya sana makolomeo yao. Walikuwa ni kama watoto wadogo kwake mpaka alipokuwa ameingia sehemu ya pili, na ndiko ambako alikutana na wale ambao walikuwa ni wagumu kiasi. Othmani kupenya kwake kulimfikisha eneo ambalo alisikia sauti ikiita kwa taabu. Aligeuka na kuangalia, alikuwa ni mama yao Aurelia akiwa na mke wa bosi wake. Wanawake hao walikuwa wamefungwa kwenye kabati moja kubwa la kioo, huku maji yakiwa yanaingia taratibu. Kwa maana hiyo ni kwamba kama wangelichelewa kutolewa mle ndani, basi walikuwa na kufa, huku watu hao wakiwa wanawaona bila msaada wote ule. Upande mwingine alikuwa ameketi Mr. Mavambo mwenyewe juu ya kiti, huku juu ya kichwa chake kukiwa kuna joka kubwa. Pembeni kulikuwa na moto mkali mno ambao ulijaa mgando wa damu. Ilionekanika kuwa sehemu ya kufanyia kafara, yani eneo hilo lilikuwa linatisha kiasi kwamba kama ungeambiwa kwamba alikuwa anaishi binadamu ungelikataa. Ilikuwa ni eneo kama la mizimu, mtu huyo akiwa na makovu kwenye kila kona ya mwili wake, na wakati huo alikuwa amevaa kinguo kidogo kuziba sehemu zake za siri tu, lakini eneo kubwa la mwili wake lilikuwa liko wazi kabisa. Kijana, bosi wako ameamua kukutoa sadaka bila huruma yote ile. Ungefanikiwa kulijua ile eneo basi usingelikuja hapa. Mimi sina shida na wewe, kwa hiyo unaweza kukimbia kabla sijabadili mawazo yangu ya kukuua. Hii ni vita binafsi kati yangu mimi na Gavin Luka. Ondoka haraka sana ndani ya eneo. Mavambo aliongea kwa kufoka, ungehisi kwamba alikuwa anamfokea mtoto mdogo. Mshenzi mkubwa wewe. Umeua ndugu zangu, hii tayari linanipa sababu ya kukuua wewe, lakini unawajua wale ambao umewafungia mle ndani? Wale kwangu ni zaidi ya malaika. Kuwagusa tu lilikuwa ni kosa la maisha ambalo binafsi yangu siwezi kusamehe. Kill him now. Alimaanisha kwamba muweni sasa hivi. Aliongea kwa sauti kali, wakatokea watu kwenye kuta sehemu ambazo zilikuwa na giza.
Watu hao walikuwa na kasi ya ajabu na walikuwa hawaongei zaidi tu ya kupiga. Othman alijikuta akiwa amevamiwa na watu kama 8 hivi kwa ujumla wao. Aligeuka kwa nguvu kuweza kushindana nao, alitua mguu wake kwenye shingo ya mmoja wao naye alidondokea mbali, lakini hata yeye alipokea ngumi za kutosha ambazo zilimpeleka mpaka ukutani. Alizunguka kwa sarakasi na kutua kwa kusimama akiwa anafunga vizuri kamba za viatu vyake au kwa muda wa kucheka nao. Alikuwa kwenye mavazi yake meusi ya kazi. Huo ndio ulikuwa utambulisho wao mkubwa. Alikaza mikono yake mpaka mifupa ikaitikia. Alifungua kile kitambaa chake kichwani na kuachia rasta zake ambazo ziliuziba uso wake. Rasta zilikuwa zinanesanesa kila upande. Kwenye nguo lake la nje aliingiza mikono yake na kutoa mipande ya mapanga mawili ambayo ilikuwa ni mithili ya ile mibisu ya kukatia nyama kwenye mabucha makubwa. Aliyashika huku na huku, alinyanyuka na kukimbia, ambapo alidunda mbele akarudi nyuma kwa sarakasi. Aliwapoteza kabisa watu wale ambao walikuwa wamekalili sehemu ya kwanza, hivyo alitua pale bila balansi. Alimtwisha mmoja wa mapanga yake mawili shingoni akayakutanisha katikati. Wakati akiwa anayatoa aliachia moja kwa nguvu likaenda kukita kwenye jicho la mwanaume mmoja ambaye alikuwa amemfuata kwa sarakasi na kutua naye chini kwa goti lake na hakuwa hai tena. Othman alikuwa amerithi ule ukatili wa bosi wake. Alikutanishwa na kiganja shingoni Othman kiasi kwamba aliguna kwa sauti kubwa, lakini wakati huo kuna teke lilikuwa linakuja nyuma kuvunja uti wa mgongo wake. Alipiga goti chini na kuinama kabisa, mwanaume huyo akampita, alimwacha ageuke. Alimkutanisha na panga la paji la uso ambalo lilimtenganisha kabisa sehemu hiyo. Alikuwa maiti. Walibaki watano. Othman aligeuka mara 4 hewani, lengo lake lilikuwa ni kutua kwenye mbavu ya mwanaume mmoja, lakini alipelekwa mbali mno mpaka katapika damu. Alikuwa amepigwa vibaya sana. Alikuwa amewateketeza wanaume watatu mpaka wakati huo na angeweza kuwamaliza kwa ile kasi ambayo alikuwa nayo. Ndio maana Mr. Mavambo mwenyewe aliamua kuingilia ugomvi huo. Alirusha mnyororo mzito ambao ulitoa kwenye kifua cha Othman na ndio ambao ulimrusha mbali sana namna hiyo. Alimsogeza nyoka wake pembeni na kuruka kwa nguvu akatua karibu na Othman alipokuwa anavuja damu kwa kishindo mpaka ardhi ikatikisika. Othman hakuwa amemuona bwana huyo vizuri na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa anamuona kwenye maisha yake. Alishangazwa na namna alivyokuwa kwenye mwili wake. Licha ya kuwa na makovu mengi na uso wa kutisha ambao ilionekanika kabisa kwamba aliyapata kwa kukatwa na vitu vyenye ncha kali, lakini mwanaume huyo kifua chake kilikuwa na tatuu ya jina la Gavin Luka. Tatuu hiyo ilionekanika kuchorwa kwa kutumia kitu chenye ncha kali kweli kweli. Othman hata alishtuka kumuona akiwa anaishi maisha kama hayo. Alikumbuka bwana huyo ambavyo alikuwa amemwambia kwamba walikuwa na mambo binafsi na Gavin Luka, na ndio maana alikuwa na hiyo tatuu yake. Isingelikuwa kawaida mtu kuwa na tatuu ya namna hiyo kirahisi kwenye mwili wake. Lazima kulikuwa na sababu kubwa sana nyuma yake ambayo yeye hakuona kama ulikuwa ni wakati sahihi kuifahamu. Othman hakuwa na namna zaidi ya kusimama kuweza kupambana na shababi huyo mbele yake. Mkononi kwake alikuwa na lile bapa moja ambalo alikuwa amelishika kwa umakini mkubwa sana, huku damu ikiwa inamtoka mdomoni. Alimfuata mwanaume na kurusha bapa hilo ambalo Mavamba alilidaka kwa mkono wake likamkata kidogo sana. Alirusha ngumi ambayo ilitua kwa Othman na kumrudisha nyuma. Ilikuwa ni ngumi nzito mno ambayo ilimpatia maumivu makali mno. Aliinua uso wake, lakini muda ulikuwa umeenda. Alikutana na kiganja kwenye bega lake, alihisi kama vile limefunjika. Bwana huyo alikuwa na nguvu kubwa mithili ya jini. Othman alirusha lile bapa lake kwa nguvu kubwa sana, likazama kidogo kwenye tumbo la Mavamba. Bwana huyo alipata hasira ambapo alirusha mikono yake yote miwili na ikatua tena kwenye kifua cha Othman. Alipata maumivu makali mno, hali yake ikawa mbaya. Alijibamiza kwenye ukuta. Kwake ilikuwa ni nguvu ambayo aliitumia kumpiga nayo ilikuwa ni kubwa mno, isingelimpa usalama kwa mwili wake. Othman hali yake haikuwa nzuri, alijaribu kunyanyuka lakini alishindikana. Hakuwa na uwezo wa kuendelea tena. Mavambo alitoa ishara kwa mlio wa sauti kama ananong'ona hivi, na ndipo lile joka likajitokeza zalani. Lilikuwa kubwa isivyokuwa kawaida, likiwa limetoa ulimi wake nje na kuhaha, likionyesha kila dalili ya kuhitaji kuigusa damu ya mtu. Mavambo alinena kwa lugha ya ajabu na joka hilo likaelekeza mdomo wake kule ambako Othman alikuwa ametokea. Lilimfuata kwa kasi ya ajabu hata aliona kabisa wasaa umefika. Alifumba macho yake, ila bahati yake ilisikika damu ikiwa inamwagika kwa wingi sana sakafuni. Kichwa cha lile joka kilitenganishwa na kiwiliwili kiasi kwamba kichwa kilibakia kikiwa kinacheza cheza tu, huku kiwiliwili kikiwa kinamwaga damu ya kutosha kwa sababu kilikuwa ni kikubwa mno.
Mavambo alipiga makelele ya uchungu sana akiwa analitazama joka lake hilo pale chini. Ni upanga wa Gavin Luka ndo ambao ulikuwa umefanya hiyo kazi wa kulitenganisha joka hilo. Upanga huo ulipitiliza mpaka kwenye ile kabati ambalo mamake na mkewe walikuwa wamefungwa, na wakati huo maji yalikuwa yamepanda mpaka shingoni kiasi kwamba zilibakia dakika kadhaa tu waweze kuzama. Upanga ule ulitoboa lile kabati, maji yakaanza kutoka nje. Othmani alitabasamu kwa mbali baada ya kumwona bosi wake, kisha yeye akatulia pale chini na kupoteza fahamu. Alijua mwokozi amefika. Mavambo aliangalia kwa umakini akawa amemuona mwanaume yule akiwa mlangoni amesimama. Alikitoa kile kitambaa usoni, akasogea alipokuwepo Othman. Aligundua kwamba bado alikuwa hai. Nimekusubiri na kukutafuta kwa miaka mingi sana. Bila shaka unanikumbuka Gavin. Na leo umeingia kwenye anga langu tena, unamuua hadi nyoka wangu bila hata uoga. Sitaweza kusamehe. Na nakumbuka vizuri sana baada ya kuona mwili wako. Nilitakiwa kukuua siku ile ya kwanza ambapo nabembeleza kama mtoto mdogo ili uweze kuishi kwa mara nyingine tena, ila kama ningetambua kwamba ungelikuwa namna hii basi usingeishi kwa wakati ule. Nilipewa kazi ya kuua, lakini mimi ndiye ambaye nikajikuta nipo kwenye hali mbaya. Siku ile niliomba unipe nafasi nyingine, ila moyoni nilikuwa nawaza nikipata nafasi ile nitakutafuta kwa gharama yoyote ile mpaka nikuue. Nimetumia miaka yangu yote kuitafuta nafasi na hatimaye kwa sasa nimefanikiwa kuipata. Hivyo kiufupi tu ni kwamba siwezi kufanya kosa kama ambalo ulilifanya wewe kuniacha mimi hai. Nadhani nimerudia kosa la namna hiyo hiyo kubeba familia yangu. Utofauti wangu ni kwamba ulivamia familia yangu kwa sababu ya kulipwa, lakini bado nikakupa nafasi ya kuishi. Badala ungetumia huo muda kutengeneza maisha mazuri, umekuja kujifungia kufuga majoka tu kiasi kwamba ndio itakuwa ni safari ya wewe kuweza kunipata mimi. Una uhakika kwamba ulikaa ukafikiria kwa makini juu ya hili? Nadhani siku ile ningeondoa macho yako yote. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamenifanya nijisikie vibaya sana kutoa nafasi ya pili kwenye maisha ya mwanadamu aliye hai. Ni muda wako Gavin. Atake, akimaanisha kwamba mvamieni. Alikuwa anawapa taarifa wale vijana wake watano ambao walikuwa wamebakia ndani ya hilo eneo, ambalo maji yalikuwa yakiongezeka huku yakiwa yanachangamana na damu ya lile joka ambayo ilikuwa inaendelea kutoka kwa wingi sana. Wanaume wale hawakumaliza dakika moja. Ilikuwa ni mara ya kwanza Nora anamuona mumewe alivyomkatili kweli kweli. Hakuamini kama yuyo ndiye alikuwa ni yule Mike Torres ambaye yeye alikuwa amekutana naye kwenye gari mpaka akaishia kuwa mumewe wa ndoa na akapata mtoto pamoja. Hakuwa anaamini bado kama ndio yule ambaye yeye alikuwa analala naye kitanda kimoja. Kwa bahati mbaya zaidi kwake, alikuwa ndiye mwenyewe yule yule ambaye alikuwa ni mume wa ndoa. Wanaume wale walipigwa vibaya sana. Kuna mmoja alipigwa ngumi ya kichwa mpaka kikazungukia upande wa pili. Ambaye alikuwa na nafuu ni ambaye alikuwa amepigwa ngumi ya kifua, moyo ukaacha kufanya kazi. Zaidi yake wenzake walikufa kikatili mno. Ambaye alikuwa anakamilisha idadi yao alitolewa moyo, wakabaki wakiwa wanaangalia na Gavin na Mavambo. Alidai kwamba yeye ndiye pekee ambaye alikuwa anaweza kumuua Gavin. Mkononi mwake alikuwa na mnyororo mrefu sana. Hiyo ilikuwa ni vita ya visasi binafsi vya watu wao. Ni wao ambao walikuwa wanaelewa kwa nini walikuwa wako hapo wakati huo na sababu kuu ambayo ilikuwa inawakutanisha mahali hapo. Mavambo ilikuwa ni kazi kwake kulipa ile miaka yote ya uvumilivu akiwa anamsubiria bwana huyo aweze kuingia kwenye anga zake. Mavambo alibinjuka lile eneo, alikuwa anarusha ule mnyororo ambao ulikuwa umetua kwenye mwili wa Gavin. Alimpatia maumivu na kumrudisha nyuma hatua kadhaa. Aliona ukiwa unarudi tena, akaruka hewani na kupita juu ya mnyororo huo. Alitua nyuma ya Mavambo akiwa amemgusa na kisigino kwenye uso wake. Pua ilipasuka. Aligeuka na mnyororo kwa nguvu zote, Gavin akaudaka na kila mtu alikuwa anamvutia upande wake. Gavin alijifanya kama anakubali kwenda, zoezi ambalo lilimfanya Mavambo kupoteza umakini. Alikuwa akijiandaa na ngumi moja nzito mno, lakini alishtukizwa baada ya Gavin kusimama ghafla na kuvuta mnyororo huo kwa kasi sana. Mavambo alijikuta yeye ndiye ambaye alikuwa anasogea kule aliko Gavin. Alipokelewa na vidole ambavyo vilikuwa vimekomaa mno, vilitoboa kwenye eneo lake la kifua. Alikuwa mbishi, alizunguka na buti ambalo lilitoa kwenye uso wa Gavin. Wakaachiana kila mtu akiwa anauguza maumivu yake. Alipiga makelele Mavambo akiwa anazungusha mnyororo huo kwenye mkono wake. Aliachia ngumi nzito ambayo Gavin alikinga kwa mkono wake mmoja.
Alirudi nyuma, mkono ukiwa una maumivu makali sana. Bwana huyo hakuwa kama zamani. Alikuwa amebadilika pakubwa mno na hata uwezo wake ulikuwa ni mkubwa tofauti kabisa na jinsi alivyokuwa anajifikiria yeye. Alisimama vizuri akiwa anamwangalia Mavambo ambaye alikuwa na mzuka mkubwa isivyo kwa kawaida. Alitunisha misuli yake yote akajikusanya na kumfuata Gavin kwa kasi ya kimbunga. Alikwenda kwa nguvu zote kiasi kwamba alikuwa anahisi kama anapaa wakati akiwa anamkaribia Gavin. Watu hao walipishana katikati. Alimpisha kwa kasi kiasi kwamba akaigusa shingo yake ambayo alinyofoa pande la nyama na kumletea maumivu makali sana. Mavambo alizidisha kelele kwani mambo hayakuwa yakienda kama vile alivyokuwa anataka yeye. Jambo hilo likamfanya ajihisi anaanza kuzidiwa. Alivua minyororo yake hiyo na kuirusha kule ambako alikuwepo Gavin. Aliipangua minyororo hiyo kwa mkono wake, lakini Mavambo alikuwa amefika ambapo alimtwisha ngumi nzito tumboni. Alizunguka na mguu wake ambao ulikuwa peku lakini ulidakwa na kupigwa ngumi mbili kwenye unyayo mpaka ukawa mwekundu. Mavambo alirudi nyuma akiwa ananesa nesa na mguu mmoja. Kila mtu alibaki na maumivu kwenye mwili wake. Gavin alimkalia bwana na kugundua kwamba tayari alikuwa amepata hasira. Alitoa kisu kidogo kwenye nguo lake lile. Ni kisu ambacho akiukunja mkono wake ilikuwa ni ngumu kuweza kukiona kwa sababu kilikuwa ni kidogo sana. Alimfuata bwana huyo akamtisha anarusha ngumi. Gavin alikutana na kiganja shingoni akayumba pembeni, lakini hata yeye alikuwa ameachia mkono wake ambao ulizunguka kwenye shingo ya Mavambo. Alikatwakatwa vibaya sana kuzunguka hiyo shingo yake, akabaki akiwa anagugumia tu akirudi nyuma huku damu zikiwa zinamvuja. Gavin hakumpa muda wa kuweza kupumua. Pale pale aligeuka na sarakasi kama anapiga acrobatic. Ule mguu ulitua kwenye kichwa cha Mavambo. Mavambo alishuka chini kwa lazima. Wakati akiwa anafanya hivyo, Gavin alikuwa amejigeuza na kutua chini kwa nguvu, ambapo alijivuta akiwa ameinama, akazamisha kile kisu kidogo kwenye ubavu wa Mavambo, kisha akashindilia kwa ngumi nzito, kikaingia ndani ya mwili. Kilimpatia kasumba kubwa sana, akawa anajisikia vibaya kwani kila alipokuwa anatembea ni kama kilikuwa kinamletea maumivu tumboni. Hao hao kwa wale vijana ambao walikuwa wanajitamba kwao, alikutana na mtu mzima mwenzake. Mavambo akajaribu kujigeuza juu ili atue kwa Gavin, ila alipiga kelele kwa sababu wakati anageuka kile kisu ndani kilikuwa kinamchana. Alitua vibaya sana hivyo akawa amekutana na goti la kwenye kiuno. Alipiga makelele akiwa anatua kwa sarakasi na kupiga goti, damu ikiwa inamwagika mdomoni, puani na yale maeneo ambayo alikuwa amechanwa vibaya sana. Gavin alikuwa amesimama kando akiwa anamwangalia bwana huyo. Ye mwenyewe alikuwa na majeraha kadhaa kuonesha kwamba haikuwa rahisi kabisa kushindana na Mavambo. Alikuwa ni mwanaume mwingine kabisa kwenye maumivu. Nadhani umewahi kusikia tu kwamba kuna nguvu za ajabu, mimi ninazo mwilini Mavambo. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi zinavyokuwa zinafanya kazi ili siku nyingine kama utafanikiwa kuishi usije ukawaza tena habari za kijinga kudai kwamba unataka kulipa kisasi. Gavin aliongea akiwa anajitoboa kwenye ubavu wake mpaka damu zikaanza kutoka. Alijiongeza tena na kujiumiza eneo hilo. Hakumaliza muda akaanza kunguruma kama simba akitamba nyikani. Mavambo hakujua bwana yule alikuwa anataka kufanya kitu gani, hapo akabaki kwa mshangao. Gavin macho yake yalianza kubadilika na kuwa mekundu sana na kiini kikawa kinawaka moto. Alijinyanyua pale kama kuna mtu atamsukuma. Aliumba mara kadhaa, misuli ikaanza kutuna. Alikunja ngumi yake, mifupa ikawa inaitika mwilini kwa sauti. Aliteleza kwenye yale maji kwa kasi ya ajabu, kisha akajinyanyua juu kama anataka kupaa hewani. Aliporudi chini alidunda na kuyatawanya maji yaliyokuwa yamechanganyikana na damu kiasi kwamba hadi Mavambo alifumba macho, kwani maji hayo yalikuwa yamekuja kwa kasi kubwa sana. Wakati akiwa anayafumba macho, eneo hilo lilikuwa kimya kabisa. Hakuona mtu mwingine karibu, jambo ambalo lilimshtua sana. Yaani ni kama Gavin akuja kabisa kwenye hima yake mpaka pale ambapo alihisi msisimuko na ujio wa kitu kilichokuwa kinakuja kama upepo. Aligeuka na kukutana na ngumi moja ambayo ilimbeba na kumpeleka mpaka kwenye ule moto wa kafara. Mwili wake ulikuwa na majeraha, hivyo asingeweza kabisa kukaza kwa ule moto, ukizingatia tumboni alikuwa na kisu ambacho muda wote kilikuwa kinamkatakata tu. Aliposimama na kujitoa kwenye ule moto ukiwa umeanza kumuunguza, alishangaa kumwona Gavin akiwa mbele yake tena kwenye mkono wake akiwa na ule upanga ambao bado ulikuwa na damu nyingi sana ambayo ilikuwa ni ya vijana wake. Mavambo alijikongoja mpaka pale ambapo ulikuwepo mnyororo wake. Aliinuka nao akiwa anatazamana na mtu ambaye alihisi kama anashindana na pepo lililokuwa lipo kwenye mwili wa binadamu.
Kile kisu kidogo mwilini kiliendelea kumletea shida kila alipokuwa anainamisha mwili wake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alijikaza na kurusha ule mnyororo. Ulikaribia kumfikia Gavin pale alipokuwepo, akaupita kwa chini akiwa amepiga goti. Aliteleza mpaka alipokuwepo Mavambo. Alipigwa na ngumi nzito kwenye goti akawa hana balance nzuri, hivyo akashuka chini kwa kuinama mbele ambapo upanga ulizama kwenye wapi. Tukutane msikilizaji katika sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa ni sehemu ya 16, tupate kufunga dimba la simulizi yetu jina la IDAIWE Maiti Yangu. Mimi director weni kutoka Simulizi Mix, ambao ndo waandaaji wa simulizi yetu tamu kweli kweli, na tumeona nje tupate kuimalizia simulizi yetu kwa utamu sana. Itakuwa ni sehemu ya 16 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu. Na mwisho wa simulizi inakuwa ni mwanzo wa simulizi iitwayo Genge kutoka kwa mtaalamu Patrick CK. Kitambo sana tumemmiss jamaa huyu. Sijui kama Matayo Mulumbi atakapo mwandani, lakini ni kwamba Patrick CK ndo mtunzi wa simulizi inayokwenda kwa jina la Genge itakayoandaliwa mara baada ya kumalizika kwa kigongo hiki kikali kweli kweli kinachokwenda kwa jina la IDAIWE Maiti Yangu. Mimi director weni, tukutane katika sehemu ya 16 kufunga dimba la simulizi yetu IDAIWE Maiti Yangu. Bye bye. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 16 na ya mwisho ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la IDAIWE Maiti Yangu. Tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 15 ni pale ambapo Gavin Luka alikuwa yuko na Bwana Mavambo, alikuwa anaonyeshana ubabe mara pale. Kipigo kinaendelea wakati huo Bwana Mavambo alikuwa amezamishwa kisu ndani ya tumbo lake na kila alichokuwa anakifanya kwenda kummeng'enya huko ndani. Baadaye akawa amejikaza na kurusha mnyororo ulikuwa umekaribia kumfikia Gavin pale alipokuwepo, akaupita kwa chini akiwa amepiga magoti. Aliteleza mpaka alipokuwepo Mavambo, alipigwa ngumi nzito kwenye goti akawa hana balance nzuri. Hivyo akashuka chini kwa kuinama mbele ambapo upanga ulizamishwa kwenye jicho lake na kutolewa. Alipiga makelele kwa nguvu, lakini wakati huo alikuwa ameshazamishwa ule upanga kwenye sehemu zake za siri na ukadondokea upande mwingine. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja, nitakujuza tukiwa tunamalizia simulizi tamu kweli kweli IDAIWE Maiti Yangu iliyotungwa na mtaalamu Fabian Babuya na kusimuliwa na director wenu kutokea Simulizi Mix. Nikushukuru ambao umekuwa pamoja nami tangu sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Na kama nilivyokuahidi katika sehemu ya 15 mwishoni, mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi iitwayo Genge by Patrick CK, iliyotungwa na mtaalamu Patrick CK, mtaalamu wa hizi kazi za ujasusi na upelelezi. Na bila shaka Matayo Mulumbi atakuwa ndani, na hata kama hatakuwepo basi kama kawaida Patrick CK kwenye kazi za utunzi wa ujasusi na upelelezi, jamaa anajua gafa, anajua tena. Usikose. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na application ya SMX. Hapo kuna kunapatikana simulizi nyingi mpya sasa hivi bila hata kuchelewa. Na WhatsApp ni 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu hapa inayokwenda kwa jina la IDAIWE Maiti Yangu. Tunaendelea. Gavin alitua juu ya mguu wake mmoja na goti, mguu ulipondeka pondeka vibaya mno, akawa anajivuta, hata kutembea ilikuwa ni tatizo kwa upande wake. Alikutana na mguu wa uso akataka kuupangua mwingine ambao ulikuwa unakuja kwa mkono wake. Ile mikono ilikutana na ule upanga, akajikuta akiwa anadondosha viganja vyake vyote chini. Alilia mno. Akawa anajikakamua kugaragara ila hakuwa na uwezo wa kuhamahama. Gavin aliyafumba macho yake na kushuka chini kupiga goti. Alikuwa anatokwa na jasho jingi sana, bila shaka alikuwa anatumia nguvu nyingi kuweza kushindana na hiyo hali. Alipoyafumbua macho yake alikuwa ni meupe na alikuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Alinyanyuka na kumsogelea Mavambo alipokuwa analia kama mtoto mdogo kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata. Huyu ndio mimi ambaye muda wote huo ulikuwa ukitamba ukihitaji kukutana naye. Siku ya leo sitafanya kosa la kukupa nafasi nyingine ya maisha, ila nataka ufe kwa maumivu makali sana huku ukiwa hauoni kabisa kifo kinapotokea wapi. Gavin alikuwa ametamka hivyo akiwa anatoboa jicho jingine la bwana huyo ambaye alikuwa amemlaani sana kwa tukio hilo. Nitakutafuta kwenye maisha mengine Gavin Lu. Alikatwa ulimi wake. Hakutakiwa kuendelea kupiga makelele wakati mtu mwenyewe alikuwa na hesabu muda wake wa kuendelea kuivuta pumzi ya dunia. Gavin alisogea alipokuwa amelala. Othman akawa amemgusa kwa nguvu kwenye shingo yake, akashtuka kama mtu ambaye alikurupushwa kutoka sehemu ambayo hakutarajia kuwepo. Baada ya kuhakikisha kijana wake yuko hai, aligeuka na kwenda kwenye lile kabati na kugundua kwamba lilikuwa limefungwa kwa umeme. Hivyo aliharibu ule mfumo wa umeme, kabati lile likawa limefunguka. Mkewe ndiye alikuwa ni wa kwanza kwenda kumkumbatia bwana huyo.
Alikuwa ni muuaji ndio, lakini haikuondoa ukweli kwamba alikuwa ni mumewe tena halali kabisa wa ndoa. Naomba nisamehe kwa kila kitu mke wangu, alitamka kwa hisia sana, huku hata mama yake akiwa anaungana na mkewe kumkumbatia. Naomba muondoke ndani ya eneo haraka sana, Othmani anarudisha nyumbani muda huu. Mimi siwezi kuondoka bila wewe, mkewe alikuwa ameongea wakati akiwa anamwacha mumewe. Mimi narudi baada ya masaa 6, kuna kazi ya mwisho nataka nikaimalizie. Kuna kosa ambalo nilifanya kwa mara ya kwanza. Leo nusu liondoke na maisha yenu, hivyo siwezi kabisa kurudia tena. Aliongea kwa masikitiko akiwa anamkonyeza mama yake. Mama yake mlezi na Othmani walikuwa wanajua kila kitu kuhusu mtu huyo. Hiyo ilikuwa ni mara ya mwisho kuweza kumuona, lakini mkewe maskini hakuwa akijua jambo hilo. Twende nyumbani, mwanao anakusubiri. Mama huyo alikuwa amemtamkia Nora kama akimpa imani hivi. Alimsogelea mwanae na kumbusu kwenye paji la uso, kisha akawa ameongoza njia kuelekea nje kwa sababu hakutaka kuendelea kusimama hadi hapo. Alikuwa anamchukulia kama mwanae wa kumzaa. Hakuweza kuvumilia kuendelea kumwangalia mtu ambaye alijua kabisa kwamba asingeweza kuona naye tena kwenye maisha yake yote. Nora alikubali kumwachia mumewe huku akimuomba aweze kurudi tena, akiahidi kwamba asingefanya jambo lolote mpaka pale mumewe atakapokuwa amerudi nyumbani. Alimbusu mdomoni na kuondoka akiwa anakimbia huku akiwa analia. Othman alisimama na kutoa heshima kwa bosi wake. Huyo ndiye alikuwa amemfunza kila kitu. Huyo ndiye ambaye alikuwa amempa sababu nyingine ya kuishi, na huyo ndiye ambaye alikuwa amemfanya yeye kuwa hapo alipo. Hakuna binadamu ambaye alikuwa anamheshimu kama bwana huyo. Alinama kwa dakika nzima akiwa anashusha machozi mengi sana. Alijua kabisa kwamba asingekuja kumuona bosi wake kwenye maisha yake tena. Hiyo ilikuwa ni mara ya mwisho wao wanaagana na majukumu ya kulinda familia hiyo yalikuwa yamebaki kwake. Alikimbia kwa hasira sana akiwa anajivuta, maana bado hakuwa sawa kwenye kile kipigo, mdomoni akiwa na damu ya kutosha tu. Alifika mlangoni na kugeuka, alimwangalia bosi wake na kisha akatoweka mahali hapo. Baada ya kuhakikisha familia yake ipo salama, Bwana Gavin alibeba simu yake na kuipiga nyumbani. Alimtaka yule mfanyakazi wake mtaalamu wa mitandao aweze kudukua taarifa za simu ambayo alikuwa anaenda kuipigia muda huo, na atume taarifa za watu hao haraka sana iwezekanavyo. Na taarifa hizo hakutakiwa kumuonyesha mtu yeyote yule mpaka pale ambapo taarifa zingekuja kutoka kuhusu matukio hayo. Na wakati huo ndio ambao alikuwa amempigia simu bwana mkubwa Natron Vinza kupitia ile simu ya rais. Huyo ndiye alikuwa nyuma ya mtandao mzima. Mtandao huo aliusuka yeye na ndiye alikuwa ni mwanzilishi wa kundi la The Immortals. Na wakati huo ulikuwa ni muda wa kwenda kulimaliza kabisa zile tofauti zao, kisha waingie makubaliano mapya ya kusaini kifo. Alitumia dakika tatu akatoka humo ndani akiwa amembeba Mavambo begani na kwenda kumtupa kwenye bwawa la mamba ambao walianza kumshambulia taratibu akiwa anagugumia tu, maana ulimi alikuwa amekatwa, hivyo hata uwezo wa kutoa sauti hakuwa nao. Baada ya nusu saa kupita, eneo lote hilo likalipuliwa na mlipuko wake ulikuwa ni mkubwa mno mpaka msafara wa polisi ukaanza kuongozana kuelekea huko kujua tatizo ambalo lilikuwa limetokea. Mwisho wa maisha yangu na ahadi ya maisha yajayo. Kigamboni Mzizima. Kigamboni ina sifa zake nyingi sana. Kigamboni inavutia hasa kwa wale ambao maisha yanaendelea vizuri, kwa sababu ina maeneo mengi ambayo yanakuwa kwa kasi, lakini pia eneo hilo lina watu ambao wanaishi maisha ya chini sana, hususan wale ambao wanategemea kuponda kokoto kwa ajili ya kuishi. Maeneo hayo yana idadi ya watu wengi ambao huwaga wanaenda kujishughulisha na kazi hiyo ili angalau hata mkate uweze kwenda kinywani mwao. Kwenye moja ya eneo ambalo liliwahi kuhusika na shughuli hizo lilikuwa limefungwa kwa miaka mingi mno baada ya kununuliwa na mtu binafsi. Eneo hilo lilikuwa limezungushiwa ukuta mrefu na muda wote lilikuwa linafungwa, hivyo ilipelekea watu kulizoea kwa namna hiyo kiasi kwamba wakawa wamesahau kabisa kwamba kuliwahi kuwepo na shughuli kama hizo siku za nyuma. Eneo hilo lilikuwa lina miamba migumu chini ya ardhi, hivyo kuifanya ardhi yake kuwa ngumu isivyokuwa kawaida, na ndio maana kabla ya kununuliwa na mtu binafsi lilikuwa linazalisha kokoto kwa kiasi kikubwa sana. Ila haikueleweka ni kwa namna gani mhusika alikuwa amemshawishi serikali mpaka ikaja kumuuzia, wakati lilikuwa ni eneo muhimu sana. Lilikuwa ni eneo kubwa mno kiasi kwamba ndani lilikuwa limepandwa miti na kutengenezwa msitu wa kisasa kabisa ambao ulikuwa unavutia. Ndani yake kulikuwa kuna kila kitu mpaka maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya helikopta kutua. Eneo lilitengenezwa kiasi kwamba mtu ambaye alikuwa anaishi humo hakuwa na haja ya kutoka nje ya kwenye ulimwengu wa kawaida kuchangamana na watu kwa sababu kulikuwa kuna kila kitu ndani humo humo. Ndani ya eneo hilo kwenye hiyo miamba kulikuwa kumechimbwa na kutengenezwa makazi ghali mno na mmiliki wa eneo hilo. Makazi ambayo mtu mwenye pesa ya kuokoteza angeishia kuyasikia tu yakisimuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Mmiliki wa eneo hilo bila shaka alikuwa ni mtu mwenye utajiri wa kutisha, kwa sababu kuichana miamba na kutengeneza makazi haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Ilihitaji mtu akunje kidole wakati anapiga hesabu za pesa ambazo anakuwa anaenda kuzitumia kuweza kukamilisha zoezi hilo. Hayo makazi ndiyo yalikuwa ni makao makuu ya The Immortals, yani ndiyo yalikuwa ni makazi ya siri ya rais wa zamani wa Tanzania ambaye alikuwa amepigishwa magoti na kuondolewa madarakani na muuza madawa kulevya Lucas Anthony. Bwana huyo baada ya kudhalilishwa hivyo aliamua kudanganya kifo chake baada ya miezi 6 baadaye, lakini alikuwa hai na mzima wa afya tele. Jambo la kudhalilishwa hakuacha lipite, bali kwenye moyo wake alikuwa na lake jambo la kulipa kisasi ambacho alikilipa, ila kwa sababu hakuwa na taarifa sahihi za kazi yake, kuna mwanafamilia alikuwa hai anaishi, mtoto wa muuza madawa kulevya yule ambaye ndiye alikuwa na utajiri wote wa baba yake, ambao kiongozi wa kundi la The Immortals alikuwa akiuhitaji sana utajiri huo. Natron Vinza ndo jina lake ambalo alijipa baada ya kuanzisha maisha mapya. Alihitaji utambulisho mpya ili asije kutokea hata siku moja utambulisho wake ukaja kujulikanika kwa binadamu yoyote yule. Jina lake halisi alikuwa anaitwa Rabinius Mtatiro, Mkuria wa kwanza kupata nafasi ya kuweza kuliongoza taifa la Tanzania. Majira alikuwa anasoma saa 9:05 za usiku, usiku ambao heka heka za jiji waga zinapungua na maeneo hayo hayakuwa na watu kabisa, kwa sababu eneo hilo lilikuwa limejitenga na makazi ya watu na palikuwa panatisha mno. Hivyo basi hakuna mtu ambaye angejitoa sadaka kiurahisi kuwepo eneo hilo. Juu ya ukuta wa eneo hilo alikuwa amesimama mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevalia kama ninja, lakini uso wake ulikuwa wazi. Mtu yote ambaye alikuwa anaweza kumuona vizuri, basi kama alikuwa anamfahamu basi angeweza kumtambua kirahisi tu. Gavin Luka alikuwa ametembelea ile eneo kuweza kuifuata ile vita yake ambayo ilikuwa imeishi kwa muda mrefu sana. Alitumia muda mwingi, mafunzo mengi na pesa nyingi mno kumtafuta bwana huyo ambaye ndiye alikuwa nyota wa mchezo nyakati zote, mpaka pale alipofanikiwa kumtia mheshimiwa rais mbavuni, na ndipo alipogundua kwamba rais wa zamani alikuwa hai na ndiye ambaye aliua familia yake. Gavin hakuwa mjinga. Alielewa kabisa mtu kuwekeza kwenye kisasi maana yake ni kwamba alijipanga mno, lakini pia alishahadithiwa na rais kwamba bwana huyo alikuwa anadaiwa kuwa na nguvu za ajabu ambazo hazikuwa za kawaida na sio kila mwanadamu alikuwa nazo. Ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mafunzo ya hali ya juu sana kama yeye. Gavin mwilini alikuwa na majeraha machache, lakini kwenye mkono wake alikuwa na upanga ambao ulikuwa umegandia damu. Alisimama hapo kuweza kuyaona vizuri mazingira ya ndani ya jumba hilo yaliyokuwa yanavutia kweli kweli. Kulipambwa vilivyo, hali ambayo ingefanya sehemu hiyo kuwa moja kati ya maeneo muhimu mno kwa ajili ya kufanyia utalii. Alikuwa anaelewa kwamba kuwepo eneo hilo kulikuwa na mambo mawili: kuuawa ama kupotea ulimwenguni kwa kujiua mwenyewe baada ya kumaliza kazi hiyo. Hivyo kwa namna yote ile ilikuwa ni lazima aweze kupotea moja kwa moja, yani asingerudi kwenye familia yake tena. Alitoa ndani pembezoni mwa mti, ile miti ilikuwa inaendelea kumrahisishia kazi yake. Kwa mbele kidogo aliweza kumuona mlinzi mmoja akiwa analandalanda na silaha yake mkononi. Mlinzi huyo alikuwa amehisi kama kuna kivuli kilikuwa kimemzunguka. Alikuwa kisira yake akiwa anageuka nyuma, alitobolewa kwenye koo, muda wake wa kuishi ukawa umeishia hapo. Mwingine hakuwa mbali na eneo hilo, alihisi kama vile mchakacho, hivyo kama amegeukia upande huo na kuanza kusogea. Alisikia tu upepo ulipokuwa umepuliza. Akili yake ilikaa sawa na upanga ulikuwa umepasua kifua chake na kutokezea nyuma ambapo ulikita kwenye mti. Walinzi walikuwa wengi eneo hilo. Ile miti ilikuwa inaifanya kazi yake inakuwa nyepesi bila kushtukiwa na mtu yoyote yule. Aliua walinzi 35 eneo hilo mpaka alipokuwa amekaribia eneo ambalo bila shaka lilikuwa ni geti la kuingilia ndani. Geti hilo lilikuwa limetobolewa katikati ya mwamba na eneo hilo lilikuwa na mtu mmoja. Alikuwa makini kuangalia hatua ambazo zilikuwa zinachukuliwa hapo mpaka pale ambapo aliona kuna mwanaume mmoja anatoka eneo lile na kulifungua lile geti. Mtu yule alionekana kuwa mlinzi ambaye alikuwa ni kwa ajili ya kumpokea mwenzake. Alimpa maelekezo kadhaa na kusimama pale ambapo yule mwenzake alikuwepo kwa ajili ya kumalizia usiku mpaka asubuhi. Walionekana kuwa na nafasi kubwa sehemu ile, ndio maana walikuwa na huo ubavu wa kuweza kuingia na kutoka.
Mlinzi wa kawaida asingeweza kabisa kuipata ile nafasi. Ule ndio ulikuwa ni muda wake sahihi wa kuweza kutekeleza jambo ambalo alikuwa analiwaza kwenye akili yake. Wakati yule mlinzi akiwa anaingia ndani, Gavin alikimbia kwa nguvu na kukanyaga chini, akajirusha kwa kutumia nguvu kubwa sana kuja eneo lile, ambapo mlinzi ambaye alikuwa amekaa hapo kwa muda mfupi aliona mtu akiwa anakuja akitoka kwa juu kwa kasi kweli kweli. Tumevam. Hakumalizia neno lake, alidakwa shingoni na kubamizwa kwenye ule mwamba. Kichwa kiligawanyika vibaya, lakini wakati akiwa anafanyia ukatili huo, Gavin alizama na yule mmoja ambaye alikuwa anaingia ndani, na bwana huyo hakutarajia jambo hilo. Hivyo alizolewa na goti ambalo liliusambaratisha uti wake wa mgongo. Alishuka taratibu na kwenda chini kama nyanya iliyokuwa imepondeka pondeka inavyokuwa rojorojo. Lango lilijifunga akiwa yuko ndani tayari. Kwenye kuta za miamba hiyo kulikuwa kuna walinzi ambao walikuwa wanashangaa tu jambo ambalo lilikuwa limetokea. Walijikuta wanakuja kushtuka wakati walikuwa wameshachelewa, kwani wakati wakiwa wanagundua kwamba walikuwa wamevamiwa, zilikuwa ni hatua za mwisho kabisa za wao kuwa hai. Hakuwa na huruma nao watu hao, upanga ulikuwa unakula damu zao vibaya mno mpaka alipokuwa amehakikisha mashababi 6 waliokuwa wako hapo wamekufa, na ndipo alipokuwa ameanza kusogea zaidi kuingia ndani. Akili ilikuwa ni kama sio yake, huenda ni kwa sababu ya damu nyingi ya watu ambao alikuwa ameimwaga. Mpaka wakati alikuwa ameua walinzi wasiopungua 40. Alisogea mbele akakutana na eneo kubwa ambalo lilionekana kuwa ni kama ukumbi hivi, lakini kwa pembeni yake kulikuwa na vinjia vidogo vidogo na kulikuwa na milango. Kuna mlango mmoja ambao ulikuwa umenakishiwa kwa dhahabu, ulikuwa unalindwa na wanaume wawili ambao walikuwa na vifua wazi. Alikuwa anatakiwa kumalizana nao hao kwanza ndipo aweze kuingia ndani. Hakuwa na maswali ya kuanza kumuuliza. Kuingia eneo hilo maana yake ni kwamba alikuwa ni adui wao, kwa hiyo haikuwa na haja ya kuanza kumuuliza maswali mengi. Mkono ulimkosa kwenye nguo yake mwanaume huyo ambaye alikuwa anashambulia. Mkono wake ulikuwa ni mwepesi, yani ulipunguzwa kwa huo upanga wake. Wakati akiwa anahitaji kujizungusha, alikutanishwa na ngumi ya kwenye moyo mpaka eneo likabonyea. Alibaki amesimama hivyo hivyo, roho ikiwa imeshaukimbia mwili wake. Mwenzake alishangaa. Kushangaa kwake akiwa kazini ilikuwa ni kosa kubwa sana alifanya. Alisokomezwa upanga kwenye uume wake. Aliinama kuhitaji kujutia kitendo hicho, alikutana na ngumi ya uso akiwa ameegamia mlango. Alikutana na viganja viwili ambavyo viliunganishwa kwa pamoja. Ile nguvu ambayo ilitumika ilipita na ule mlango wa mninga. Mwamba huyo eneo la tumbo lilichanika baada ya kudakwa na nyama hizo kuvutwa kwa nguvu sana. Mlango ulivunjika na alikuwa amekufa tayari. Upanga ulidondokea ndani. Gavin alikuwa ndani ya sehemu ya bwana huyo, lakini alikuwa ameingia sehemu ambayo huenda hakutegemea kuwepo. Walisimama maninja wanne mbele yake. Moja kati ya makosa makubwa ambayo nilikuwa nimeyafanya ni kutojua kwamba uliwahi kuzaliwa, na hata baada ya kusikia jina lako nikaamua kulipuuzia tu, nikijua kuna mtu ambaye anatafuta jina kama tu walivyo vijana wengi sana wa Kitanzania. Kama ningelijua hilo basi hili jambo isingetufikisha usiku wa manane kama huu kuanza kusumbuana. Nafikiri napaswa kutorudia kosa la namna hii wakati mwingine ujao. Kosa ambalo alimanusura liliingiza kwenye hasara kubwa sana ambayo sikuwahi kufikiria hata siku moja kabla. Ni sauti ambayo ilikuwa naisikia kupitia ukutani. Ilionekana kabisa kwamba eneo hilo lilikuwa na kamera na mtu ambaye alikuwa anaongea hivyo alikuwa anaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea mahali hapo. Kwenye eneo langu nilitafuta sana nafasi Gavin. Nilifanya kila namna ili niwe sehemu ambayo naweza kutambulika. Baada ya kuamua kujitoa sadaka mwenyewe, nikafanikiwa kuingia ikulu tena kwa maumivu makali mno. Alafu akatokea mtu mmoja mzaliwa kijijini kwenye maisha magumu, akabeba kila kitu bila hata kujali nilikitoa wapi. Kama itosha, akaamua kunidhalilisha mbele ya wananchi wangu mwenyewe kama mbwa. Hakujali aibu ambayo ningeipata. Hakujali juu ya mateso ambayo nilikuwa napitia, wala hata hakujali mimi ningejisikiaje. Alikuwa amejawa na ufahari na umaridadi ambao alikuwa anautafuta kwa nguvu zote. Wewe baba yako ambaye namzungumzia hapa, na ndio maana baada ya pale nilitumia kila kitu changu kuhakikisha kwamba nakuwa ndiye binadamu mwenye nguvu zaidi. Niliwatengeneza watu wangu kila sehemu mpaka ndani ya biashara zake mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nataka kuteketeza ufalme wake na umiliki wake wote. Kwenye hilo nafikiri nilifeli mpaka sasa hivi, kwa sababu wewe bado naishi, lakini hata pesa zake pia bado sijazipata, ila ni heri kwangu kwa sababu nilimuua. Unajua wahenga walisema kwamba simba mwana pori ndo mla nyama.
Niliamua kuishi huo msemo kwa sababu una maana kubwa sana kwa mtu mwelevu, na ndio maana nimeamua kuigiza kifo ili niweze kuikamilisha kazi yangu kwa amani bila kujulikanika kama nipo hai. Maana yake ni kwamba bwana yule amejiachia na ndilo kosa ambalo alikuwa amelifanya mpaka nikamuua. Leo kazi ni kwako Gavin. Kama ukifanikiwa kuwaua wanaume walioko mbele yako, basi utapata bahati ya kuonana na mimi ana kwa ana, na kama una uwezo basi ulipe kisasi kwa ajili ya familia yako ambayo niliiua kwa mkono wangu mwenyewe. Maneno yalikuwa yanaeleweka, mwanaume alikuwa anatamba huku haonekani. Zoezi lilikuwa ni kuwamaliza wale maninja na ndipo wapate bahati ya kukutana naye ili wamalizane wenyewe. Baada ya hilo kupita, umeme ulizima ghafla na baada ya dakika 2 ulirudi tena. Wakati unarudi, Gavin alikuwa amepiga goti akiwa ameyafumba macho yake, alikuwa anatokwa na damu tumboni ambapo alikuwa amekatwa. Kwenye bega lake kulikuwa kuna kisu ambacho kilikuwa kimenasa hapo, lakini kwenye ubavu wake pia mmoja kulikuwa na kisu kidogo kilikuwa kimegotea hapo. Upande wale maninja mmoja alikuwa ametenganishwa na kichwa chake, lakini mwingine kichwa chake kilikuwa kimepasuka vibaya huku akiwa amekufa. Ni ninja wawili tu ambao walikuwa wako hai mpaka wakati huo, huku mmoja wao akiwa amevunjwa mguu wake. Hakuwa anaweza kusimama vizuri tena kwa wakati huo. Gavin alikuwa amefumba macho yake, alikumbuka namna tukio lilivyokuwa limefanyika. Kukatika kwa umeme kule ilikuwa ni kumpotezea yeye uwezo wa kuweza kupambana, kwa sababu hao maninja ndo ulikuwa muda wao mwafaka. Yeye kwenye giza alilazimika kutumia zaidi hisia zake kwa sababu hakuwa anaona. Alihisi kuna ujio wa mtu pale alipokuwepo, alinama, alikutana na mguu ambao ulitua kwenye uso wake, akapata maumivu makali sana, lakini wakati huo alikuwa ameirusha ngumi yake ambayo ilikutana na mguu wa ninja mmoja na kusababisha mguu kuvunjika kabisa. Alikosema hesabu yake ajikuta akiwa anashambuliwa kwa visu kwenye mwili wake. Alizungusha upanga wake ambao ulitua na kutenganisha shingo ya ninja mmoja, huku akiutumia mguu wake wa kushoto kujibinua na kutua kwenye kichwa cha ninja mwingine mmoja ambaye alijibamiza chini, kichwa chake kikapasuka vibaya mno, huku naye akipokea viganja vizito sana kwenye mabega yake pamoja na kisu, kiasi kwamba alikuwa amepiga magoti kwa maumivu makali sana ambayo alikuwa anayapitia. Kwenye mdomo wake alikuwa anavuja damu. Akiwa bado kafumba macho yake, alikuwa anahisi ujio wa mtu. Ninja mmoja alipotea eneo hilo, alikuwa ametuliza mlango wake wa sita wa fahamu kwa ustadi mkubwa sana, kwa sababu alijua kabisa ni lazima mtu huyo alikuwa anamjia alipo. Aligundua kwamba mtu huyo alikuwa anatokea pembeni akiwa anakuja kwa kasi. Gavin alijivuta nyuma kama upepo, kisha akawa ameachia upanga wake kwa nguvu kubwa sana mpaka ukawa unatoa cheche kuelekea kwa yule ninja ambaye mguu wake ulikuwa ni mbovu. Ninja yule naye alikuwa amerusha nyota mbili nzito ambazo zilikuwa zinazunguka. Gavin wakati akiwa anajivuta nyuma na kurusha upanga, alikuwa ameikaza mikono yake na bila shaka ile nguvu haikuwa yake. Alikuwa anatumia ile nguvu ambayo ilikuwa ndani yake. Alifanikiwa kumdaka yule ninja ambaye alikuwa amepotea kwa maajabu kwenye umbavu. Alizivunja mbavu zake za bwana huyu kwa nguvu, lakini hata zile nyota ambazo zilikuwa zimerushwa na mwenzake zilimkuta ninja mwenzake, kwa sababu alikuwa ametumika kama ngao wakati Gavin akiwa anazitenganisha mbavu zake. Ninja akafia akiwepo kwenye mikono yake. Alimshusha na kutoa kitambaa usoni. Alikuwa na asili ya China ninja yule. Wakati huo yule ambaye alikuwa amevunjwa mguu alibaki akiwa amesimama akiwa hata hatikisiki. Upanga ule ulikuwa umepita kwenye moyo wake na kutokezea nyuma ukaenda kukita kwenye ukuta. Alikufa akiwa amesimama. Baada ya sekunde kama 30 ndipo kwenda kukashuka chini. Ukuta ulifunguka, ndani yake akaonekanika mwanaume mtu mzima haswa ambaye alikuwa yupo kwenye kanzu. Alisimama eneo ambalo lilikuwa ni kama ulingo. Ni kweli alikuwa mwenyewe rais wa zamani wa Tanzania kama ambavyo alikuwa ameambiwa Gavin. Alinyanyuka akiwa anavuja damu kwenye mwili wake na mdomoni. Ndio kwanza vita ilikuwa inaanza. Aliambiwa kuhusu uwezo wa mtu huyo ambaye kwa historia yake ni kwamba aliwahi kuzihitaji nguvu hizo ambazo Gavin alikuwa nazo, lakini hakupewa kwa sababu hakuonekanika kuzistahili. Akafanikiwa kuzipata nguvu zingine kwa namna ambayo alikuwa anajua mwenyewe. Hivyo hakuwa mnyonge na Gavin alikuwa amejeruhiwa tayari. Gavin alinyanyuka kama mzimu, akadunda mara mbili na kwenda kutua juu ya kamba ya eneo hilo ambapo lilikuwa limeandaliwa kama ulingo. Kisha akawa amejigeuza akatua ndani kabisa ulingo akiwa anachomoa kisu kwenye bega lake na kukitupa chini. Ni wakati wa mimi na wewe kumaliza tofauti zetu Gavin Luka. Japo leo hautakuwa na huo uwezo wa kutoka hapo ukiwa hai. Aliongea bwana huyo, mkono wake ukiwa umebadilika na vinywele vikawa vinasimama. Mwili ulituna na kuufanya kuwa mgumu isivyo kwa kawaida. Macho yake mboni zilibadilika na kuwa na rangi ya blue, naye hakuonekanika kuwa kawaida.
Wanaume hao wawili waliupanga mkono kwa pamoja. Natron alijisogeza mithili ya mtu ambaye alikuwa anapelekwa mbele na remote. Mwili wake ulikuwa umekomaa isivyo kwa kawaida. Ngumi 15 alizirusha ndani ya sekunde 3 tu. Ni 5 ambazo zilikuwa zimeingia kwenye tumbo la Gavin, tena kwenye jeraha. Aliangukia kwenye kamba, akadunda, kamba hizo zikawa zimemrudisha tena dimbani. Alipigwa mtama mkali na kupigwa ngumi nzito ambayo ilimtaka kumtoa nje ya ulingo huo, lakini alidaka nguzo ambazo zilikuwa zinatumika kuzungushia kamba, akarukia ndani kwa mara nyingine tena. Alitembea kwa nguvu kumfuata Natron, mikono yake ikiwa imekunjuliwa. Ilikuwa na maana ya kuanza kuinyofua nyama kwenye mwili wa Natron ambaye alishtukia jambo hilo. Alirudi nyuma hatua kadhaa akiwa anamkwepa mwanaume huyo. Gavin alishambulia kifuani wakati bwana huyo akiwa anazidi kukwepa kwa mahesabu. Gavin aligeuka kwa kasi sana na kuimuinamia Natron upande wa nyuma ambako alizamisha mkono wake tumboni. Alitoka na bonge la nyama eneo hilo, hali ambayo ilimfanya Natron kugusa kiasi, lakini wakati huo hata mwenyewe alikuwa amezamisha mikono yake kwenye mgongo wa Gavin. Kama sio kukaza angeuvunja uti wa mgongo. Walikuwa wanaangaliana kwa matamanio makubwa sana. Kila mtu alikuwa na nguvu zake za ziada mwilini mwake, hali ambayo ilikuwa inawafanya wawe sawa kabisa. Mikono yao ilikutana katikati, kila mtu akarudi nyuma. Sarakasi za Gavin hazikuwa zikihesabika. Alishuka na mguu wake ambao ulidakwa, alipigwa kwenye unyayo, lakini wakati huo huo yeye mwenyewe alikuwa ameachia kisogo cha mguu mwingine kikawa kimetua kwenye kidevu cha Natron. Kila mtu akadondokea upande wake na kisha wakanyanyuka tena. Wote walikuwa wanavuja damu. Natron alitembea kwa zigizagi na kuzunguka ulingo kwa nguvu na kasi kubwa sana. Gavin alikuwa anamsoma mwanaume huyo. Walikutana katikati ambapo Natron aliinama kwa kupiga goti wakati Gavin akiwa anapita juu na kumkosa bwana huyo. Gavin alisindikizwa na goti la kisogo ambapo mikono yake ilitua kwenye kamba mpaka kamba ikakatika kwa nguvu ambayo ilikuwa imetumika kutua nayo. Aligeuka, lakini alikuwa amechelewa kwa sababu alikutana na ngumi nyingi sana za uso ambazo ilimfanya asione vizuri. Alipigwa kiganja shingoni mpaka kumeza mate ikawa ni mtihani. Natron alikuwa anashambulia kwa kasi mpaka pale ambapo Gavin aliunyosha mkono wake na kulinyofua sikio lake, na ndipo bwana huyo akarudi nyuma akiwa ana ukunja mguu wake akivua kanzu na kubaki na suruali tu. Mguu ulimkita Gavin kifuani, akatoka kabisa nje ya ulingo na kutua karibu na pale lilipokuwa panga lake. Aliuzungusha mkono wake ukatua kwenye ule upanga ambao alikuwa ameushika kwa mkono wake kwa ustadi mkubwa sana, huku akiwa anaunguruma kwa makelele. Akiwa ameushika upanga ule alipiga makelele mengi sana na kuuzamisha kwenye mbavu yake. Jambo hilo likamshangaza hata Natron mwenyewe kuona mtu ambaye alikuwa ameanza kumuelemea akijishambulia mwenyewe. Kadri sekunde ilivyokuwa anazidi kwenda ndivyo Gavin alivyokuwa anazidi kupiga makelele kiasi kwamba hata ule upanga kwenye mkono wake ulimponyoka kuelekea pale alipo Natron. Alifanikiwa kuukwepa, lakini ulimbaraza na kutua kwenye nguzo moja ambayo ilikatika na upanga ukadondoka nayo. Bwana huyo aliukimbilia upanga huo ambao ilikuwa ndoto yake kuushika, kwani aliamini kwamba ilikuwa ni haki yake tangu akiwa yuko huko China. Gavin hata hakuwa anauwazia upanga kwenye mikono ya Natron kwa sababu alitoka anakimbia akiwa na dunda kuja alipo bwana yule. Alikuwa anakimbia kwa kasi ya mashine ambapo aligusa kile kisu ambacho alikichomoa mwenyewe. Alikigusa kwa nguvu kikaruka mpaka juu, akakidaka mkononi akiwa anamfuata Natron ambaye alikuwa ameshika ule upanga kwa nguvu akimsubiri mtu wake kwa hamu kubwa sana. Gavin hakukwepa ule upanga ambao ulizama karibu na bega lake, lakini naye pia alizamisha kisu kwenye jicho la Natron ambaye alijivuta nyuma na kutoa upanga kwenye mwili wa Gavin, huku na yeye kisu kikitolewa kwenye jicho ambalo alikuwa ameshalipoteza tayari. Alikunja sura yake kwa maumivu Natron. Gavin licha ya kwamba alikuwa anamwaga damu hakujali. Ilikuwa ndio namna pekee ya kuweza kumuua mtu huyu, kwa sababu kukwepa kwepa ingeweza kuwachukua muda mrefu kumaliza zoezi lao. Alikuwa anakuja kwa kujizungusha kwa spidi kubwa sana ambayo kwa mtu mwenye macho ya kawaida angeweza kuona maruweruwe tu, lakini Natron hakuwa kawaida. Ujio ule kwake akiwa na kile kisu kidogo mkononi mwake ulimfanya kukutana na upanga ambao ulizama tumboni mwake, lakini naye mwenyewe alizamisha kile kisu chote kwenye eneo la moyo wa Natron na kukisindikiza kwa ngumi kali, huku naye akisindikizwa kwa teke zito ambalo liliuzamisha upanga ule tumboni zaidi. Gavin Luka alipiga makelele akiwa anautoa huo upanga kwa kiasi kwamba hiyo hali ilimshtua hata Natron mwenyewe ambaye wakati akiwa anajiuliza alimuona mwanaume huyo akiwa anakuja kwake akiwa na ule upanga, na alihema na kuja kwa kasi ambapo alikutana katikati na kupishana, kila mmoja akiwa ameangalia upande wake kama alivyokuwa anaenda kumshambulia. Natron kifua kilikuwa kimechambika vibaya mno baada ya kukutanishwa na upanga huo, huku yeye akiwa na kisu kwenye mkono wake. Ni wazi kwamba kasi ya Gavin ilikuwa imemzidi. Jambo la kushangaza ni kwamba Gavin hakuonekanika kama anapata maumivu licha ya kwamba alikuwa anamwaga damu nyingi sana. Natron alikituma kisu akiwa anakuja kwa kasi sana kumaliza kazi yake. Gavin alikiruhusu kile kisu kizame kwenye tumbo lake, lakini yeye mwenyewe alikuwa amegeuza upanga wake na kurusha kama ameususa hivi. Aligeuza mwenyewe na kuligawanyisha paja la Natron akiwa amebakiza hatua kadhaa tu kumfikia Gavin. Alikosa kabisa balance na kuhitaji kumwangukia Gavin ambaye kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mwili wake ulikuwa unazidi kujiongeza nguvu wenyewe. Hakuwa anahisi jambo lolote lile, na hiyo ndio ilikuwa ni hatari ambayo ilisemwa tangu mwanzo. Alimdaka Natron na kulishika jicho lake moja ambalo lilikuwa limebakia akiwa analitoboa kwa vidole vyake mpaka kawa limenyofua kabisa, akalikanyaga na miguu yake. You killed them. You killed my twin brother. You deserve to die. Alikuwa na mwisho kama uliwaua, ulimua pacha wangu, unastahili kufa. Alimkamata akiwa anakidaka kifua cha Natron ambaye alikuwa anapiga makelele na kuhitaji kuachiwa, akiwa anamshambulia Gavin kwa ngumi, mtu ambaye hakuonekanika kabisa kuzijali nguvu hizo. Alikuwa anakigawanyisha kifua kwa mikono yake huku akionekanika kabisa nguvu zake alikuwa ameanza kushindwa kuzimudu, zikawa zinamuendesha. Mwanaume alianza kukitawanya kifua vipande viwili. Natron alikuwa analia mithili ya mtoto mchanga ambaye alikuwa anatoka kuzaliwa kwa wakati huo. Kifua kilikuwa kimepasuliwa kwa lazima na kugawanyishwa na mikono kiasi kwamba vitu vya ndani vikawa vinaonekana. Gavin aliingiza mkono wake na kuuchomoa moyo wakati ambao Natron alikuwa amekata tamaa kabisa na kuamua kubonyeza kibatani kidogo kwenye suruali yake kiunoni, ikaanza kulegea taratibu. Gavin alitupia moyo pembeni na kuzamisha mikono yake kwenye tumbo ambapo aliutoa utumbo nje huku akiwa anapiga makelele ambayo yalikuwa yanamuongezea maumivu ya mwili. Wakati huo eneo hilo lilianza kumeguka na majabali yakawa yameanza kushuka. Ilikuwa linaanza kujifunika taratibu, ila hakujali kabisa. Aliupiga mwili huo ngumi nyingi sana mno mpaka akabaki akiwa yuko lege lege kama chapati, mpaka alipokuwa amehakikisha mtu wake amekufa tena kifo kibaya mno. Gavin alipiga magoti akiwa na unguruma na jasho jingi lilikuwa na mwili wake ulikuwa unasisimka wakati wote. Alikuwa anajisikia kuendelea kufanya jambo lile ambalo alitoka kulifanya. Aliokota upanga wake na kuuzamisha tumboni. Wakati huo ile sehemu ilikuwa inajifunika taratibu, huku yeye akidondokea nje ya ulingo ule akiwa na upanga wake tumboni. Hatimaye eneo hilo lilikuwa linaonekanika kutitia kwa ndani, na ule muungurumo wake ulisababisha tetemeko la ardhi mpaka kwa watu ambao walikuwa wanaishi umbali kadhaa kutokea eneo ile yalipokuwa makazi ya The Immortals. The Odyssey of Gavin Luca, IDAIWE Maiti Yangu. Ilikuwa ni notebook ndogo ambayo ilikuwa na maelezo mafupi ya safari ya maisha ya Gavin Luca. Kwenye notebook ndogo ambayo ilikutwa kulikuwa na maelezo mafupi akiwa anaelezea maana ya hiyo sentence ambayo aliwahi kuachia ujumbe huo ndani ya msitu wa Mau huko Kenya. Maana halisi ya maneno hayo matatu, alikuwa anawapa taarifa watu wake ambao alikuwa anawatafuta kwa sababu walikuwa wanajua kwamba alishakufa. Yale mauaji yote ya kikatili ambayo alikuwa ameyafanya yeye, mambo yote ya kutisha ambayo alikuwa ameyasababisha kwa kutumia mikono yake, alihitaji daiwe maiti yake. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu uliwahi kujua kwamba amekufa muda mrefu. Maana yake ni kwamba yale yote ambayo yalikuwa yanatokea yeye hakuwa akihusika kabisa, bali maiti yake ndio ambayo inatakiwa kuwajibu. Maiti yake ndio ambayo ilikuwa inatakiwa kudaiwa kwa matatizo ambayo yalikuwa yametokea ndani ya taifa la Tanzania. Safari ya maisha yake bwana huyo ilitoa funzo kubwa sana kwa kizazi hiki na miongoni mwa Watanzania kwamba maisha ni mafupi muda mwingine, kwa sababu ni wanadamu tu wanaamua kuyafupisha. Lakini kuna muda maisha yanakuwa ni marefu kama mtu akiishi kwa kufuata protocol, yani itifaki, huku akiwa anawakumbusha watu kwamba life is the game, just observe the rules. Safari ya maisha yake iliukumbusha ulimwengu kwamba malipo ya ubaya yanalipwa hapa hapa duniani na mara nyingi yanakuwa na matokeo mabaya.
Gavin akatoa somo jingine la kutowapatia watu nafasi mbili wanadamu ambao hawastahili kupewa hizo nafasi, kwa sababu kuendelea kuwalea kunazalisha matokeo mabaya kwenye maisha ya wanadamu. Jishindie mechi zako mapema kabisa ili kupunguza majuto baadaye. Licha hayo mambo yote kutokea, Gavin Luka kwenye lile tukio ambalo lilikuwa limetokea Kigamboni, hata baada ya eneo lile kufukuliwa hakukutwa mwili wake. Baada ya mwisho alikuwa amejikita na kisu kwenye tumbo lake huku hali yake ikiwa ni mbaya sivyo kwa kawaida. Sasa mwili wake ulienda wapi? Mimi na wewe hatujui. Kwamba aliishi tena? Kama ni ndio, kwa sababu zipi wakati aliahidi kwamba ataondoa maisha yake akishamaliza kazi yake? Kama alikufa, mwili wake ulienda wapi? Ni kitendawili kingine ambacho kwa leo muda wangu na kuna nitupa mkono msikilizaji kuweza kukitegua. Huenda tutakutana wakati mwingine tena kukipatia jawabu. Yuko wapi babu yake mzee Hassan? Nani ambaye alidaiwa kwamba alikuwa anazunguka naye kwenye ulimwengu wakati anatengenezwa kuwa kiumbe cha ajabu? Mzee Hashim alikuwa nani kwenye maisha ya Gavin kiasi kwamba akawa anaijua historia nzima ya familia hiyo? Na ni nguvu zipi ambazo mzee huyo alidaiwa kuwa nazo na wenzake kiasi kwamba wakaenda kufungwa ndani ya gereza la siri huko Tanga? Na kwa nini afe kirahisi tu? Ni vipi familia ya Gavin Luka? Muda wote walikuwa wakiishi wapi? Hatimaye ilikuwa ni ipi baadaye baada ya mambo yote yaliyotokea? Kuna walakini kwamba Othman alipotea na Sara wakaenda kutengeneza familia bora mno. Kama hilo lilitokea, ni nani alibaki kulinda familia ya Gavin Luka? Odhiambo Wambui, unalikumbuka hilo jina, si ndio? Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la kijasusi la Kenya. Alidai kwamba kuna wakati wake atakuja kuhitaji Tanzania ilipe kwa sababu ya kuleta machafuko ndani ya taifa lake. Harakati zake ziliishia wapi? Kwamba alipotezea? Hapana, sio kirahisi hivyo bwana. Huenda kuna lake jambo alikuwa nalo, ila kwa bahati mbaya muda sio rafiki kabisa kwangu msikilizaji. Usahau kama mama yake mlezi Gavin alidai kwamba kuna wakati mwanae nguvu ziliwahi kumshinda akaua jumla ya watu 350 kiasi kwamba akaondoka naye na kwenda kumficha kwenye moja kati ya mapango porini. Kipi kilitokea huko mpaka wakaja kurudi tena? Ni jambo gani ambalo alikuwa amelifanya kiasi kwamba akamrudisha mwanae kwenye hali ya kawaida mpaka akarudi mtaani tena? Kuna mengi huenda yalifanyika huko, ila bado muda wangu unanigomea kabisa kutia maneno kwenye hili msikilizaji. Yakumbuke maneno ya Sara vizuri. Sara wakati anapewa historia ya maisha ya Gavin Luka na Othman Chunga, alipewa maelezo juu ya nguvu za ajabu za Gavin kwenye mwili wake. Mwanamke huyo alimuuliza Othman kama ana uhakika kwamba nguvu hizo zingeishia hapo tu, kwa sababu uelewa wake alikuwa anajua kwamba nguvu za hivyo za asili huwaga zina tabia ya kuhama kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Na Gavin alikuwa ni mtu ambaye alimpata akiwa tayari na nguvu hizo kwenye mwili wake. Je, ni kwamba mwanae wa pekee Leonera alikuwa amerithi hizo nguvu kutoka baba yake? Au ni kwamba hizo nguvu zilikuwa zimepotea tu kirahisi namna hiyo kiasi kwamba hazitakuja kuwepo kwa mtu mwingine tena? Sina hakika na hilo msikilizaji, ila nakumbuka Sara alisisitiza kwamba nguvu hizo kila zinapohama huwaga zinakuwa ni hatari mno, kwa sababu zinakuwa zinazidi kuwa na nguvu zaidi kuliko hata kwa ambaye alikuwa nazo mwanzo. Sasa swali la kujiuliza mimi na wewe ni kwamba Gavin Luka ambaye hata mwili wake haukupatikana alikufa kupotea nazo, au ni kweli kwamba mwanae Leonera alirithi hizo nguvu? Kama mwanae alikuwa amerithi na alidaiwa kwamba atakaye kuja kurithi atakuwa na nguvu za kutisha zaidi, ni jambo gani ambalo linakwenda kuukumba ulimwengu baada ya hapo? Unaamini Gavin Luka alikufa au bado yuko hai? Unaamini Leonera alirithi zile nguvu au hakuna namna nguvu hizo zingeweza kuhama? Sina jambo la kuweza kukuahidi msikilizaji kwa sasa. Mungu na wakati utaamua kama tutakuwa na majibu ya maswali haya. Kama tukubaliana nayo kwa kila kitu kwamba kilishia pale pale, basi hakutakuwa na haja ya kuweza kuyajibu maswali haya. Lakini kama wote hatutakubaliana kwamba kila kitu kilishia pale, basi nitakuja kujitokeza wakati mwingine kuweza kuyajibu maswali haya msikilizaji wangu. Kama nilivyosema kwamba sitaki kuahidi, ila majibu yako ndio ambayo atakayoamua kama nirudi tena hapa kuja kukujibu au nisirudi. Kwa maana hiyo kuna uwezekano tukawa na sehemu ya pili, yani season ya pili ya simulizi, japo hili litategemea na majibu yako wewe juu ya maswali yao hapo juu. Unaweza kutuma ujumbe msikilizaji kupitia namba zifuatazo: 0677062012 pale WhatsApp.
Andika ujumbe au dondosha comment yako hapo chini kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix. Sehemu hii hapa ya mwisho ya simulizi yetu, kwamba tuje na sehemu ya pili, tuje na msimu wa pili au vipi? Tuishie tu hapo, umelizika na majibu yote ambayo unakuwa umeyapata. Naam, ulikuwa nami tangu mwanzo kabisa wa simulizi mpaka leo na kusanya haraka zangu na kutokomea kusikojulikana baada ya kujifungia kwa muda mrefu kuweza kukuandalia chakula bora cha ubongo. Niseme asante kwa kunivumilia muda mpaka sasa hivi umekuwa nami. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye kazi yangu na simulizi zangu. Uwepo wako ndio unamfanya Fabian Babuya mtunzi wetu na mimi hapa kuendelea kukuletea hapo vigongo vikali kweli kweli. Kwa hiyo natoa shukrani za dhati sana kwako. Na mengi ya kuzungumza na wewe mtu wangu wa nguvu, lakini muda sio rafiki. Ila ni matumaini yangu kwamba umeburudika kwa kila nukta ya neno ambayo nimeigusa ndani ya simulizi hii. Kwa kusema niseme tu na kutakia wakati ulio mwema kwako, kwa marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako, familia yako, bila kusahau na kutakia afya iliyo njema kabisa ili uweze kupambana na changamoto za kila siku za ulimwengu. Nilikuwa hapa, nipo hapa na nitaendelea kuwepo hapa kwa ajili yako. Namba yangu unayo, hivyo unaweza ukanitafuta kwa muda wote ule ambao utakuwa unahitaji. Nipo kwa ajili yako masaa 24 ya wiki. Mimi ni msimuliaji wako Director Owen, na maneno hayo niliyokusimulia yameandikwa na Fabian Babuya, lakini kazi nzima imesimamiwa na uongozi mzima na management nzima ya Simulizi Mix, kwa sababu wao ndio wahusika kuwa waandaji wa simulizi hizi kwa njia ya sauti. Mpaka hapo sina la ziada. Tukutane kwenye kigongo kipya kinachokwenda kwa jina la Genge by Patrick CK. Kuna muziki mwingine nakwenda kucheza huko ndani, ni hatari na nusu. Tukutane huko. Bye bye.